Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Pia hata nashangaa who, like, where do I start copying from? You know, Mwaf, my name is Gurleen Kaur.
Yeah.
Hapo nitingize kichwa hivi.
Utikishe, eh. Mm.
Yeah. Hiyo kwanza kutingisha kichwa wakajua nini?
Yeah.
If you've come from such a system, hiyo ya caste system, and people are given different levels, eh?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Then sinajua it becomes hard to interact na like Kenyans, black Kenyans, because hatuna any system.
Mm-hmm. Mm-hmm. Let me ask you a question.
Yeah.
Would you judge me as Gurleen Kaur because of that one industrial man area guy mwenye ana mistreat the employees?
Mm. Mm. Mm.
Would you?
Personally, I won't.
You would?
Iko Nini episode 657, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yep.
Yeah, na leo tuko na Gurleen.
Yeah.
And Gurleen, can I describe you as a content creator?
Yeah.
Yeah.
Slightly.
Yeah.
Let's say naeza jiita a Kenyan entrepreneur who's just interested in socializing.
Yes, okay.
So I see social media as a way of socializing with my fellow Kenyans.
Yeah. Okay.
Yes.
So entrepreneur, uko kwa biz gani unajua? Sijui kama bado mnaitagwa pandre, but mnakuwaga entrepreneurs.
Eh.
So uko hapa aje, inaweza kuwa tuko na ka factory na hatujui.
See factory.
Yeah.
You know, just see Gen Zs, we run digitally, yeah?
Yes.
So I run a software development company.
Okay.
Yeah, we customize softwares for companies.
Mm.
And on the side, I run a creative agency. So we do like marketing for people.
Oh. Mm.
Mm.
Yeah, you see, like in the Kenyan marketing industry, naona we still have some limitations.
Yes.
Watu hawafiki hiyo level yenye majuu hufika, yeah?
Mm.
Mm.
So I'm just trying to bring in my creativeness and tuone pali itafika.
Okay.
Mm.
Yeah, also with softwares we do the same. Mna siku hizi kununua softwares kutoka companies kubwa kubwa, Oracle, buying workflow, it's very expensive,
Mm.
Yeah.
especially for Kenyan businesses.
Mm.
Okay.
So we customize softwares, alafu tunawauzia.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
So namaanisha wewe ni mtu ma IT.
Yeah, we have our group of developers.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kuznaja pia stereotype ingine. So in America inakuwaga ni Asians and mathematics.
Yes.
So hapa Kenya pia I guess ni Indians and mathematics. So ulikuwa unapenda maths ama?
Ne nilipata A KCSE.
Eh.
Yeah.
Eh.
Okay.
Mi hapo naweza sema tu eh.
Yeah.
And it's about the sound, eh?
It's
Oh.
Yeah.
But, no, but more of Indians waga ni magenius, especially vitu za tech na medicine.
Mm. Mm. Yes.
Ukienda India utakuwa surprised ukipata mtu yuko 21 already alianza kusoma medicine akiwa 17 years.
Mm.
Yeah,
Kuna vile wa magenius hiyo sector.
Yo inakuaga, alafu nasikiaga ati huko sijui usha travel huko?
Mm. Yeah, I've been to India multiple times.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ushaisikiaga hizo, nasikiaga ati that's the one country where you should not ati kukunywa na kubleki kwa streets ni dangerous sana.
Mm. Oh.
Hatuna mkaga jo unapata bandage yo kidney ilienda jo.
Mm, mm, mm.
Because the fact that it's a place for medical tourism.
Yeah.
Yeah.
Mm, mm.
Eh.
Waga unapata na msee amekuduia kazi poa.
Eh.
Yeah, ni vile utachiki tu scar ujue hapa kuna kitu imeenda.
Amekustitch back vizuri. Eh.
But haja
Mm.
Mm.
kudedisha.
Mm.
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo. Yeah. So nachiki kiso yako iko sawa kabisa. So kugrow up, uligrow up wapi?
I was born in Mombasa.
Oh.
Nikazaliwa, though sina hiyo accent ya Mombasa,
Mm.
Mm.
juu nilifanya my nursery huko, nikatoka.
Mm. Mm.
Mm.
And then I went to primary LD, alafu high school Nakuru.
Mm. Mm. Mm.
Sa university ndo ilinileta Nairobi.
Oh, the full Kenyan package.
Eh.
Unajua mtu anajua,
Yeah.
Eh.
yeah, Robert asema nini, nilizaliwa Mombasa alafu nikalelewa Parklands ama Ngara.
Mimi hata nilikuwa jua alizaliwa Mombasa, then akachukua the Lunatic Express akaenda up Kisumu.
Mm.
Mm.
Mm. Oh, yeah, pia Kisumu na kwa wingi.
Unajua hiyo railway. Kwa hivyo
Yeah.
Mm.
amechapa intercounty.
Yeah. Kusini Mombasa, LD,
One county to the next. Mm.
Nakuru.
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 Yeah, yeah.
But pia tumefika Kisumu.
Mm.
Mm.
We have clients from Kisumu. Tumefika many places in Kenya. So tumetembea tembea.
Mm.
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 Lakini pia unajua unaweza soma Kenya, lakini unasoma tu zile chuo kaa kina Shirikuchi Bisa Oshwala.
Eh.
So wewe ulikuwa chuo gani hizo, si ndio?
Hapana, mi nimefanya 844.
Yeah.
Nilikuwa Catholic school. Yeah, so nilikuwa St. Xavier's. It's a Catholic school by the Catholic Diocese of Nakuru.
Mm.
Niko tu Nakuru, like central Nakuru.
Nakuru. Mm.
Okay.
Also in primary nilisomea Arya Samaj, but sasa the Eldoret one.
Mm.
Yeah, also nursery nilisomea Arya, which was Arya Nursery.
Mm.
Oh,
Mm.
Yeah.
nacheki.
Funny enough najua hizo chuo mali zote ziko. Eh.
Zote tu za Nakuru.
Hiyo ya Nakuru St. Xavier's najua area ya Mombasa, si ndio?
Oh.
Area ya Mombasa na area ya Eldoret.
Ya Mombasa ya LD pia. Eh. LD unajua si bigi. Eh.
Oh, okay.
Mm.
Alafu siku zetu ilikuwa interesting 'cause mimi kuna part tu moja nishaisomaga chuo ya Kihindi inaitwa CGHU. Unajua iko tao?
Mm-mm.
Mm.
No.
CGHU iko tao jo.
Mm-hmm.
So CGHU ilikuwaga interesting 'cause hiyo siku ulikuwa unapataga kuna Wahindi wametoka straight from India jo.
Mm.
Alafu buda yake ameambiwa you have to go and get an education. So amekuja na ndevu ingine najua ni buda fulani. So yuko class 6 na sisi tunamwangalia tunashindwa.
Anaweza iko class 6 na anakaa robo.
Yeah, akona ndevu ingine jo. So hizi akina Arya Samaj kulikuwaga nao wale wametoka straight from India wamekuja.
Mm. Okay, we had, but si wazee sasa. We had those people from India. Sasa wazazi wao wanaitwa huku, wako na work permit and then they come interact.
Mm. Mm.
In fact, nilikuwa na friend alitoka India and the only thing alikuwa anapitanga ni maths.
Yeah.
Kiswahili anapata like 20 na hiyo ni alama ya bakshishi. So unajuanga
Mm.
Yes.
ukiandika insha unapewa one mark just
One, yeah.
Yeah.
cause of the biro.
Mm.
So she was at least, though alipita, but in 2-3 years akamaliza akapita.
Mm.
Oh.
Mm.
Okay, alikuwa na understand maths, eh?
Eh.
'Cause kule maths jo hata nishaichekiki there's a way that maths is taught there.
Mm-hmm.
Like inakuwaga ridiculous. I don't know it's which whatever I've seen. You see like the way the Japanese have the sticks. It's, you know the way unajuaga robo history ya Japan
Mm-hmm. Yeah.
Mm.
na sticks kumultiply.
Mm, mm, mm,
Mm.
India anakuwaga na style yao fulani. I don't know which.
mm,
Imenipotelea, but inakuwaga very interesting to see how mathematics is taught in Asia.
mm,
It's like the whole of Asia, yani. Inakuwaga like that's why unaonaga unaenda place ka India unasema 657 times 822 in
Mm.
mm,
seconds, msesha kuambia answer kwa zile za hai make sense.
Mm.
Najua wanatichiwa kwa like nini sana.
mm,
Alafu sasa ukiwa hizi akina Arya Samaj, I'm assuming you're mostly interacting with Indians ama?
mm. Okay, here ya Eldoret had mixed people.
Yeah.
It wasn't just Indian specifically. It also had like Kenyans, yeah.
Mm.
So mostly walikuwa wanatoka, si unajua UG High?
Yeah.
Wanatoka area wanaingia UG High.
Yeah.
There's also a school called Gulab Lochab.
Mm.
Do you know it?
No,
It's iko hapo Sikh Union.
uh-uh. Oh, hapo sikioni najua maliko.
You know Sikh Union. Sasa hapo ndani ya Sikh Union there's Gulab Lochab.
Yeah.
So hiyo ilikuwa IGCSE.
Oh, okay. Mm.
So huku pia ilikuwa too mixed. Yeah, so it wasn't that it was just to a specific like Wahindi, it was mixed. So I personally had a lot of Kenyan friends. In fact, vile nime grow up na a lot of Kenyan friends, ndo maana like we are able to relate kabisa.
Yeah. Yeah, 'cause pia unaweza tell na accent, unabonga na accent yetu, so
Mm, mm, mm.
Yeah, true.
si ile accent ya najua.
You know what I'm doing? Na watu wengi huniambia ni wakopia, hata nashangaa who, like where do I start copying from? You know, Mwaf, my name is Gurleen Kaur.
Yeah.
Hapo nitingize kichwa hivi.
Utikishe, eh. Mm.
Yeah. Hiyo kwanza kutingisha kichwa wakajua nini?
Yeah. Pardon?
Is it something like is it
Okay, so for me vile nilikuwa nafanya my research, nilikuwa naona unajua in India, like let's say if I'm talking to you, I'm supposed to give you some gestures like, yeah, I'm listening to you, I'm listening to you.
Mm. Yeah, affirmations, yeah.
Then when exactly, so like let's say if I want to tell you no politely, go like mm-mm, like you know, niko like no.
Oh.
So ni ikakuwa deeply rooted. Also the dances, kuna hii dance ya Wahindi, ya India specifically, called Bharatnatyam.
Mm.
So from there unapeana expressions na macho like this. So you know, your face
Mm.
Oh, okay.
also becomes like expression. It's a form of giving out expression.
Mm.
So hiyo tu ikabebwa, but it doesn't really have a deeper cultural meaning.
Okay.
It's ni tabia tu ikakuwa too rooted.
Mm.
Yeah, 'cause pia nini, Robo, wewe ni mse wa Islam pia niko sure go through the same.
Mm.
Unaona tukiwa toi kwa tunawatch movies za Kihindi jo.
Ah, yeah.
So the only word kwa tunajua ni nehi. Nehi si ni no.
Wewe unajua, mi najua mingi zaidi wewe.
Yeah, nays no.
Unajua?
Najua Marach Kijeho.
Maharaj.
Hiyo ni
You umewatch Bahubali.
Anajua.
you know what, Shabi?
Maharaj means king.
King, eh.
Kijeho means live longer. So may the king live longer.
Oh, okay. So hizo
Lazima pia uifanye Maharaj Kijeho.
Yeah.
Alafu unaweza shika mpaka mguu. Ukisema Maharaj Kijeho. Mi niko na I have Indian blood in me, vile yezi onekana.
I think when you delete,
Mi napenda, in fact ukiniuliza, I think napenda Lord Krishna.
Sasa 'cause hiyo pia ilikuwaga kuna time, yeah, hiyo time hakuwa na exist jo. But kuna time KBC kuwa inaletaga movie, nini series yenyu. So kuna nita series mbili, kuna moja ilikuwa inaitwa Ramayan na ingine ilikuwa inaitwa Mahabharat.
Mahabharat.
Yes.
So Mahabharat ndio ilikuwa na Lord Krishna.
Lord Krishna, yeah.
Yeah, so Krishna alikuwa anachapa cha kale kanini kanatoka kanakaa kanatoa kichwa msee alafu kana float naye.
Hapana, huyo kwa Krishna.
The disc.
Hiyo ilikuwa Krishna.
Huyo alikuwa ni Lord Shiva.
Is it?
Ule msa kitu finger ilikuwa na finger nani hutoka?
Krishna.
No, nani Lord Vishnu.
Vishnu.
Lord Vishnu ndo ako na hiyo the rotating disc.
Ndo
Lord Krishna ako na flute.
Flute.
Has a flute.
Oh, okay, damn, sindakana nilimiss.
Alafu kuna Hanuman,
Hanuman alikuwa kwa Ramayana ma?
Ramayan, yeah.
Ramayan, alafu
Alikuwa ni half animal ama?
Half, yeah, a half monkey and half human.
half monkey. Alafu kuna Lord Ganesh.
The one with the elephant that, yeah, that one.
Okay.
You know?
Damn, so tulikuwa na watch alafu apart from that like some of ilikuwa like the movie stars. Kuna moja najua ile niko sure nikisema Chakraborty unajua jina kwanza ya Chakraborty. Unajua kweli? Yeah, robo that's uelewi hizi vitu. So unajua Chakraborty?
Okay, the current one, najua hawa wa current, there's one called Rhea Chakraborty, but I don't know if, unajua kuna, no.
No, the original one. Alikuwa anaitwa Mithun Chakraborty.
Amithun na brother yake
Yeah, Mithun. Anakuwa Mithun.
Oh, Myth,
Amitabh.
Yeah.
Ilikuwa gani Amithun na Amitabh?
Unaona so Amitabh Bachchan.
Bachchan,
Yeah, buda fulani. Bado ni mzee, huyo ni mzee. Bado yuko ama alidedi?
Yeah, no, ako.
Yuko.
Yeah, Mithun bado yuko because Mithun kali.
No, I think Mithun died. Mithun he died.
Yeah.
He was older.
No, I am a disco dancer. I don't know if that's
So.
Yeah, okay, sijui but hizo movie action kuna tubamba jo.
the song.
Then kisha kuwa mbigi ndio kwa zile za hizi ni mauongo zingine. It's like yeah.
Alafu zilikuwa refu 7 hours.
Ni
Na hiyo 1 hour ni ya mtu watu wameshtuka.
kuna intermission katikati.
Cha, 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 cha. Dem ameshtuka kuona chali, chali ameshtuka kuona dem. Kigi yale 1 hour. Hizo movies zilikuwa kali.
Alafu katikati kuna madance.
Eh.
Lazima. Hata kama ni funeral lazima kuwe na dance.
Yeah.
Birthday lazima kuwe na dance. Wherever watu kabla wakule lazima wa dance. Hizo ndo movies za Kihindi.
Ilikuwa so si tuli grow up like tukiwatch hizo movies, like we used to even look forward to them. Like si ilikuwa like every Friday unatafuta, I don't know ka ilikuwa 1 bob ama 2 bob, unaenda kuziwatch.
Yeah.
So like the first movie I ever watched ilikuwa inaitwa Gayal. Ilikuwa msee fulani hapo alikuwa na muscles mkuki, alafu ilikuwa, yeah, so yeah, that was the nini.
Yeah.
But sasa hiyo vile nilikuwa nauliza interacting with Kenyans, how does that, ama wacha nisema with blacks, because nikisema Kenyans because
Mm-hmm.
Yeah.
you're a Kenyan, yes?
Yeah.
Mm-hmm.
So kuinteract na sisi ilikuwaje, and was it, I always feel like it's forbidden.
Not really. It's not forbidden.
Yeah.
Honestly, talking from where I come from, like my dad, unajua my dad he's worked in Kenya, alizaliwa Kenya, like pro Kenya. Like alikuwa anakunywanga mursik, like anajua Kikale, anajua Kikuyu, anajua Kijaluo, yani ameinteract, he started working akiwa I think 13, 14.
Oh.
So he interacted with a lot of people. So sisi kwetu kwa nyumba, we never had such restrictions ever, ever. I have my Kenyan friends, nawapelekanga home, wanakaa na sisi, no restrictions or anything. Though we do have some people wanakwanga skeptical ku interact with people. Na I personally believe it's because of the practices wamekuwa, wameinstiliwa. You see, like let's say huku India, as unajuanga hiyo story ya caste system.
Yeah.
Yes.
Si kuna kwanga na the Dalits. Sasa the Dalits were No.
Ni darker skinned, eh?
Dalits are no. Naweza kuwa hivi white na mi ni Dalit.
The workers.
No, not even the workers. So if I want to explain to you, let's have like kuna kwanga na four major castes.
Yeah.
Na hii caste system haikuletwa kuseclude people, ilikuwa kudistribute kazi. So let's say we have a kingdom, sorry, we have a kingdom, yeah?
Mm. Yes. Yes. Yes.
And then lazima kukuwe na the teachers, the priests, and then now we have the warriors, and then tuko na hao watu wanafanya biashara, then the laborers, you see.
Laborers.
So now those are the four systems, Jat.
Mm.
Now we have the Dalits. So Dalits, we had these people who had to do the what was considered unclean, dealing with dead bodies, hapo kwa leather tanning factories
Mm.
Mm.
au watu, yani cleaning washrooms. So those things were considered impure. So generally, initially, in long, long, long time ago, watu walikuwa na hii kitu, if I associate with them ama they touch me, nitakuwa impure.
Mm.
Dalit means impure.
Mm.
Mm.
Yeah, untouchable.
Mm.
But yes, but if you're to be honest, na hii of course hatuko blame because
So that's where it came from.
Mm.
you are just an individual in the whole culture. Most Dalits were darker skinned, yes? Like
Mm. Yeah.
Can I?
what's the probability of getting a darker skinned in a higher caste? Ilikuwa very low.
No, okay. You know the darker, well, it's true.
Basically impossible, I guess.
What I would like to say is, umeona the darker skin, it wasn't associated with the caste. Umeona, like we have North India and South India.
Mm.
What was South India, they're darker skin. That doesn't mean they're Dalits.
Mm.
That just means pali wako, the exposure ya UV is very strong. So their skin inaanza kuproduce melanin, ndo wasichomeke. You get me? So also, let me give an example of a Dalit who wasn't dark skin. In India, there's one, I think a philosopher, not very much into their history.
Mm.
He's called Dr. Ambedkar.
Mm.
He actually, yeye ndo alivouch ndo hii caste system in India itolewe. It's called Dr., I think Dr. Ambedkar. Nani light skin tu kama mimi.
Mm.
He wasn't a dark skin, but he was a Dalit.
Mm.
You see? So see ati all dark skins are Dalits.
Mm.
Yeah, but mostly ukienda India, watu wanafanya kazi hizi za kuclean nyumba wanakwanga a bit dark skin. That one it's true.
Yeah, but because if you look at the top caste, and nimesahau hizo ma name, eh?
Tupatie hizo jina tena.
Okay, it's Brahmins.
Ile juu kabisa, Brahmins.
Brahmins are the priests.
They are the priests, they are godly, they are more spiritual leaders.
Yeah, they're spiritual. Yeah.
Yeah, but they're also very light skinned. They are more even like, they look more European in terms of complexion.
Complexion. Yeah.
Alafu after hiyo ni
Kshatriyas, the warriors.
the warriors. Where do the politicians, the leaders wako?
And we leaders, okay, unajua it's not based on that ati leaders wote wanafit huku.
Are they
Kshatriyas are the warriors. So we are thinking of it as a kingdom.
warriors?
In a kingdom, we need priests, we need warriors wanna fight for the kingdom.
Yes. For the kingdom are the warriors.
So Kshatriyas are the warriors.
And then the third one was
Yeah, I think it's Shudras. Yeah, Shudras are au watu wanafanya biashara sasa.
Biashara, business people.
Sikia hiyo
Yeah.
Yeah.
shrewd businessman, eh?
It's true.
Yeah.
Shrewd
Yeah,
Yeah.
eh?
that's where the word shrewd came from. Eh? Yeah, but the system, the Brahmins, they were revered, they were top there.
Eh.
Even everything about them was supposed to be like deities, spiritual. So they were, hiyo ndio ilikuwa ya juu kabisa. But hii ya chini, watu wa kazi za chini, kazi tunasema kazi za barabara, they were not considered very highly.
Yeah.
And you could not, and still up to date, you cannot move from one caste to the other.
Well, the caste system currently with the Indian community, with the newer generation, they're really fighting to do away with it.
Mm-hmm.
In India, kuna kwanga na vitu zinaitwa, kuna kwanga na some killings za, like let's say ukienda some ushago, nasikianga tu hizi stories ati the brother killed the sister because she loved a guy from another caste.
Mm. Yeah. Mm.
You get me?
Yes.
So kuna zinaitwa honor killing, that was the word.
Yeah.
Ati hiyo ndo honor killing, it's an honor for the family to kill because she was going to another caste.
Yeah.
But ukienda India, a lot of people are even settling for love marriages. They're marrying intercaste, interrace. A Muslim is marrying a Hindu. You know, that's the beauty of progression.
Mm.
So kuna vitu zingine zitapotea tu zenyewe, zitapitwa na wakati.
With time. Mm.
You get me? Yeah. So and I think that one story ya caste system is one of it.
Mm.
But sasa kuna hao wenye mababu zao waliwainstilia, and I can assure you it's not this generation yetu yenye tuko nayo. Mostly inakwanga our, it's a, A bit older generation. And for them also ni mababu zao waliwainstilia hizo walls and so forth. So wow, they see that's the only right thing, of which it shouldn't be, you see. Yeah.
I know we'll come back to that because vile Mwafa build up the story, but that progress is very slow. And even hata hapa Kenya bado tuko na a couple of examples which tutakamia baadaye.
Yeah, because hata ni vile amesema hivyo, nilikuwa na check hapa na nikacheki something very interesting. Inasemekana so Dalits, formerly known as untouchables and numbering 200 million, constitute the lowest historically excluded group in Indian subcontinent's caste hierarchy.
Yeah.
Then ikaenda, they are considered outcasts ama avanas, falling outside the traditional four-tier Varna system.
Mm-hmm.
So tukiweka Dalits, the tiers become five ama?
Well, yeah.
So what are the, because the four tuko tumesema Brahmin, then
No, they just become outcasts. Kshatriya,
Yeah.
Kshatriya,
Shiridu.
Shudras, and then Vaishyas.
yeah,
Yeah.
Vaishyas are wafanyikazi.
Vaish,
I think, yeah, it's Vaishyas.
alafu nacheki hao wako nje,
Ndo au ndo hakuna au
Mm.
Dalits wako nje.
umetaja no, wakupatia hiyo ya namba 4.
Mm-mm.
Z bro, cheki, according to hapa, outside the four tiers,
Outside the four.
So
yeah.
Oh.
Vaishyas ni laborers.
Yes.
Laborers, like let's say mtu anaenda kwa kulima.
Kulima, construction.
Eh, but construction. But sasa kuna the Dalits.
Yeah.
Dalits wa wenye hawafanyi pure, like kuchinja, unajua si kuchinja kuku, those impure stuff that wasn't accepted. You get me? Yeah. So hata ukienda India sahi, we have ukienda au watu, like let's say the house helpers, ukienda kuwatafuta, most of them are wanakwanga from the Dalit caste.
Yeah. Oh.
Yeah.
The
The Dalit caste.
Dalit cut.
Which people?
Like let's say if you're going to look for like a mama fua in India, like house
Oh.
Yes.
helpers are not very common in India. Si ka Kenya. Huku unajifanyia kazi na wenye wako nayo mostly wanakwanga huku chini.
So lakini pia, do you see why what we mean by if you've come from such a system, you are a caste system, and people are given different levels, eh? Then sinajua it becomes hard to interact na like Kenyans, black Kenyans, because hatuna any system. So do you understand that where now an Indian who's maybe tuseme a Brahmin, I understand amezoea kuwa superior to other people naturally because of the caste.
Yes, I understand that.
Saki kuja kwetu where they are not superior. You understand? Does that make sense?
Yeah. Yeah, actually, I am totally getting your point.
Yeah.
First, to understand the caste system, tunafaa kuelewa it wasn't put to socially seclude people. As humans, tuko na tabia ya we just find for something, to divide ourselves.
Yeah. Just boxes.
Here, exactly, those social boxes. So the caste system initially ililetwa kudistribute kazi. You see, vile in the traditional African society, like the Maasais, kuna kwanga na groups. You get me? Similarly, also kwa hizo ma communities, the main aim ilikuwa ku divide kazi. As humans, the evilness humans tunakwanga nayo, we just social, like tuna segregate ourselves. So that positive thing ikaanza kukua something negative. Similarly to nini, kupeana mahari. Similarly to that thing, your ladies kupeana mahari wasn't ati a bad thing. Currently in India, kupeana mahari ama kuitisha mahari from the lady, it's illegal. Unaweza fungwa.
Yes.
So initially the main aim ilikuwa ni wazazi wanapea like things to the girl, ni gifts. You get me? So the main side, the boy side, wakaanza kuabuse. You get me? So kuna some traditions that were initially brought up for the good, and then people changed it,
Yeah.
Unaweza explain hiyo? Kuna mtu anasikiza saizi na understand that, because we used to hear that and it used to be interesting.
wakaigeuza ikuwa negative.
Unajua buda jo kimari dempandre, unajua ende analeta mahari jo, unakafunga jo, analetaga zote jo, yeah.
Unakafunga kwanza brother, unapatiwa magold.
Unapatiwa magol jo, na yeah, anakutoa kwa
Yeah, patiwa magold. Utaka kuondokea block, tafuta dem. Mi hata nilikuwa nishaanza kuget ideas.
Muhindi.
shaanza kutwist kichwa, eh? So ilikuwa ina happen aje hii story ya, like, let's start with that original dowry system.
Concept.
What used to happen?
Yeah.
Okay, so from what my shosh huwa ananiambianga, the girl anafaa kwenda kwa nyumba ya kijana. Kijana anakuanga na nothing in their house.
Yes.
Yeah.
So the father of the daughter anakupea like everything, a thread, needle, Vyombo, blankets, like everything, bed, like unajaziwa nyumba, like everything of necessity.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, like kwa shosho yangu nikiendanga kuna kuanga na big hizi sanduku za chuma zimejaa tu ma blankets, alafu ananitolea, ananionyesha, "Oh, my mother made this, my mother made this."
Mm.
So huku ilikuwa social nini, you start you sew them by hand, you get me?
Okay. Mm.
So hizo zinapewa kwa msichana wako. So time ikichange, men started that, your family ya men, they started being greedy and they started abusing that. Do you know kuna they demand for more
Mm. So they demand for more.
Mm.
Mm.
and vitu kama gari,
Yeah.
Mm.
Yeah.
vitu ka fridge, vitu ka gold.
Mm-hmm.
Now assume me, my father hana capacity ya kutoa like let's say 20 million.
Mm.
He can only give gifts worth or like 100K.
Mm.
They started demanding for more and then wakaigeuza ikakuwa like, oh, msichana ako akiwa let's say darker skin. And then do you know that that's the thing in India, darker complexion was always like ilikuwa inakaa ni kaa it's a flaw.
Mm.
Mm.
Ukiona some ads, do you know Fair and Lovely?
Yeah.
Yeah.
Fair and Lovely in India, initially when they were advertising it, ilikuanga ati you'll get success according to your complexion. Sasa wakileta ad wanaonyesha someone is not fair, like akona dark complexion, anaenda kutafuta kazi hapati, anakuja anapaka cream, anaenda kutafuta kazi ati anapata kazi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So you see, like eventually the community ka evolve ikasema, "No, this is wrong. Why are you glorifying being light skin?"
Colorism.
Yes.
Exactly. So wakastop hiyo ad.
Mm.
So what siku hizi wana promote, it brings glow on your face, you get me?
Mm.
So that being dark ikaanza kukua considered that it's like a flaw, you get me?
Mm.
If you're msichana ni, wasichana wanakuanga like let's say labda ameruka kichwa kiasi, kuna kuanga na some people, they're not mad mad,
Mm.
Mm.
but kabolt tu moja kako na issue.
Dogo.
Mm.
So kitu kaa hiyo. So they demand for more money. "Oh, we have married your disabled daughter," or something. So they start pressurizing the family to a point that wasichana wakaanza ku suicide, wakaanza kujiua.
Mm. Mm.
Like the family started breaking. Kuna vurugano kwa familia. So that's why ilikuwa imetolewa hadi to a point even family, like the unapata umeoa bwanako, bwanako anakuua.
Mm.
Mm.
Why? Ati hawakukupea fridge, they didn't give you a car.
Oh.
Mm.
Yeah.
Yeah, okay, we apologize for taking you to India, where you it's not your home.
Damn.
This is your home.
Yeah, sure.
But because of the history, tunajua umepatiwa mingi, and then also the just basic interest kama
Mm. Pia ni culture pia.
Yeah, sure.
ile pia sisi tuko nayo.
Mm.
And I wanted to ask, hizi honor killings in India zimekuwa too much. I think hata there was a time kwa news, especially nilikuwa na follow Al Jazeera sana, zilikuwa zinaleta hizo news sana. And then the worst ni hizo hata rape. Unaona a young girl, 17-year old, ameripiwa na a bunch of like 10 boys. Unaona, just because, not even her, just because sistake alikatiwa na jamaa wa a different yeah, so they're punishing somebody who has nothing to do with that.
So they're like punishing.
Unaona?
Remember hiyo si Pakistan? I think umeruka Pakistan.
No. Ah, India.
Si ndio?
India, India,
India
Is it
India.
has a lot of rape cases.
India iko na hizo, hey,
honor killings?
Yeah, it has honor killings also, but
mbaya. Yeah.
But amongst the Muslims, ama?
no.
Mm-mm.
Yeah.
Even here ya Muslims, even
You imeni ni surprise.
Mm.
Yeah.
here ya honor killings, kuna some people wana kill ati because a Hindu married in India hiyo kitu ya Muslim and Hindus iko very strong. See, that's kuna kwanga na conflict between Pakistan and India.
Mm. And
As
And India, yes.
India.
much as it's political, some people ukienda kwa comment section ya Wahindi inakwanga sort of like a religious fight, of which I
Mm. Yeah.
Mm.
condone. It's not right.
Yeah.
Mm.
But as I was saying, watu wameprogress. I've seen so many couples on the internet, a Muslim marrying a Hindu.
Yeah.
That religious integration and cultural integration is so beautiful.
Mm.
Mm.
You get me? And na stories are rapes, it's true. I personally, I'm not saying India is bad. I've been to India.
Mm.
I love India because my relatives are there. My shosha kuku, huku ndo home pia. You see?
Mm.
So huku ndo ushago, let's say. But hiyo story ya rape, it's very true. I personally nikienda India, kuna kwanga na sometimes si feeling safe. You get me?
Mm. Mm.
Mm.
Huku ukivaa, let's say umevaa like kitu umevaa umeifikisha tu hivi,
Mm.
Mm.
au wase wa tuktuk like wanakuangalia, like they're eve teasing you kule, like wanakufinyia jicho, like
Mm.
Oh, okay.
Mm.
they're very pervert and very, yeah, they're
Tunasemanga creepy and rapey.
Yeah.
creepy.
Mm.
So I personally hata sijatembea India because of that.
Yeah.
I have two sisters na nikitembea nao like naogopa.
Mm.
Mbona huku Kenya naweza toka nje 4 Usiku na natembea tu and I don't care. I can like kitu naogopa ni nitaibiwa, si ati nitarepiwa. The fear, you get me? So nikiwa India I'm scared. I'm like, how do I do it alone? Nikiwa huku natakanga my uncle to be with me, you get me? Yeah, so yes, India has its beauty, but pia hizi stories za rape inakuanga mbaya.
Bonga hiyo story ya honor killings, 'cause that's interesting. Hiyo robo hiyo nimelearn kutoka kwako. Mi najuaga ni Pakistan, 'cause najuaga Pakistan juu ya religion, specifically Islam, inakuaga na hizo a lot of that honor nonsense where dem anaenda TikTok, ameashame the family, so family inaamua tunaenda kumdedisha as an honor. So nataka kuunderstand now, if you are to look at the Hindus, let's look at the Hindus first before tuangalie the Indians who are Muslim. The Hindus, how does the honor killings come? Like how?
Okay, I would one thing I would like to say is let's refer to them as some Indian community, because you know there's one kitu Kenyans don't understand. Indians and Hindus, those are two different things.
Yeah.
Yes, Hindus ni religion.
Religion.
Yes, ndo nauliza, is there honor killings under the Hindu
Religion, yeah.
No, no.
religion? Okay.
There's no religion that really promotes such things. There's no religion on okay.
Yes, but it's there in Pakistan because of Islam. It's there in Afghanistan because of Islam. Yes.
Okay,
That's what
No, but also in
Hinduism.
I'm wondering is, and that now, if in India, if I hear, because when nikiwa India, alafu I hear there's been an honor killing, I'll automatically assume
Islam. Huh?
It's Hinduism.
it's a Muslim. So that's what I'm trying to understand. Like, how would that happen? Because mebonga juu ya even someone being killed because of the going outside the caste system. That's what I find interesting and fascinating.
I think also you address also to him the difference between religion and culture. There are cultural practices that are not in religion. It's only that people have adopted them, and because they come from a certain religion, people tend
Yeah. Religion, yeah, people associate it with the
Yeah.
associate it.
religion.
Yeah.
True. So when we are talking about the honor killings, we don't relate it to any religion. I'm speaking for India specifically. I don't know other countries.
Yes.
So in India, it's culture. Even the caste system, you see now the hiyo division yenye tulisema ilikuwa to distribute kazi, it was religiously done. Then people incorporated it into their culture and then now started misusing it. So also tukikuwa na honor killings, it's a cultural thing. Now it's not at all of India. Some
Yeah, ndio nataka kujua, like, reason ni nini?
places hawaja progress and all that. Kuna hizo some small small. Kwa watu wame progress hakuna killings, ni hiyo tu saa zingine unapata madhe yako amekununia, unashangaa it's because you have married like someone from another caste or
Yes.
Yeah.
something. So kunazo, but siku hizi it's very rare to hear.
Ndio naweza taka kujua, like, na try to get specifics, because ukiniuliza ya Pakistan, I know. I've seen the examples of Pakistan. So za India, that's what I'm trying to understand. Like, if I was to get an hiyo ya, like, let's say a Brahmin marries a Dalit, who is getting honored killed? It's mostly the Brahmin, yes? Because they end
Like let's say mostly inakwanga you marry someone from now this is another dynamic I would love to explain. Mostly inakwanga in some culture kukiwa ni issue, mostly the boys wanakwanga somehow safe, na a lot of the time they always point fingers on girls.
Yeah.
The girls, yeah.
Naturally it's a human thing. So assume the girl is a Brahmin, the guy is a Dalit. The parents were the Brahmin. From the stories I've heard, hiyo ni the parents of the Brahmin ama your familia, so they do the honor killing to the girl, their own girl. You get me? At hiyo ndo honor killing, at because she was going out.
Oh, outside.
Also some instances they can kill the boy, uko like, oh, unakatia demu yetu.
Yeah.
In fact hata huko mob, hata hiyo familia huo udem akiuliwa, but familia huo boy au madem masista zake lazima wata ama kuuliwa.
Si kurepiwa, but in India some people wanakwanga na hii kitu, if your daughter has done something, they now start pointing fingers on the whole family.
Yes.
You get me? If I've done something wrong, my sisters will also, like let's say mi ni mwizi, sisters wangu wataonekana ka hadi hao ni wezi.
Yes, yeah.
So I don't know, they kitu kikifanyika wrong in a family, they point to the whole family. They hawatasema this person specific.
Family, yeah.
Na si ati lazima wana rape, but rape cases ziko a lot.
Ziko mob sana. Yeah.
That one I can personally testify ziko.
Kitu funny vile umesema hivyo, I don't know ka Robo anakumbuka, but back in the days, because 90s, one thing watu wala understanding, 90s immigration haikuwa like it is right now. Immigration in the 90s was much easier. So there was a time when Ulikuwa ukisoma gazeti na mushindaga nikisema nitaenda National Archives, maybe Robert na need kwenda na wewe. There were so many rape cases involving Wahindi. Tuko nakumbuka hiyo period, like wale walikuwa wametokaga India direct wamekuja Kenya.
Mm-hmm.
Okay.
I don't know what used to happen huko, but ulikuwa nasomaga tu gazeti, unacheki bla bla bla, ameshikwa na kuja, ulikuwa like, ah, see, mpaka mi uko na associate tu hiyo act
Ni nini?
Mm.
na Wahindi. Nilikuwa najuaga tu wakitoka.
Mm.
So eventually nikakam nikasikia juu ya something, I don't know if it's been exaggerated, but like in India kulikuwaga na festival kama hiyo, ama is it just a story where the streets would be super dangerous for the women?
Mm-hmm. Mm-mm. No, no, that has to be a rumor. No, there's nothing like that. Mm-mm.
But huko kesi za kunajisi wa high sana, sindio? Like percentage wise compared to Kenya.
Yeah, it's very, very, very high, very high. Reason being, one thing you have to also understand, au watu, umeona vile in Kenya we are open to a male interacting with a lady. Si lazima on a romantic base, even as friends.
Yeah.
Yeah.
In India, huwezi kuwa like, there's some places in India you can't have male friends, you can't have female. So unajua like kama mtoto ukimwambia usishike moto, utashika moto. What is it? Why is she telling me not to shika moto? So initially pia kulikuwa na limited interactions between men and women.
Yes.
So men are always, what's in this women? You get me? So kuna hizo immoralities which I'm really ashamed of, because nikitaka kupeleka my friend to India naogopa. I'm not free to walk. I can't. So yes, kuna hizo practices.
Robo, unakumbuka hiyo period ama wewe ukuwa notice?
Nakumbuka kitu kaa hiyo vague, but tuenda research.
Tuenda National Archives tuangalie like hizo gazeti za kitambo. There were so many cases where ilikuwa like muhindi amenajisi, nashindwa like, ah, see, like, hey, what happens in that culture?
Mm. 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 Mm.
But now tukistick na history ya caste system and what I think one of the things ile uaga ushacheki vile Gulin utakamsema mi ni Mkenya, but kuna Kenya atakuwa like z cause hamja fully assimilate.
Mm-hmm. Mm.
Na by fully assimilate ni it's easier for mimi saizi nikianza kutembea tao, ni easier for me kupata dem lami na msem black than kupata dem muhindi na msem black.
Mm.
Even chali muhindi na dem black, it's hard.
Mm.
Hata unajua yote hapa Kenya.
Chali, kulikuwa na moja but wakaseparate.
Yeah, but how
Ule dem.
Chabadia. Is it Chabadia? Yule Eldoret.
No, anasema dem black na boy mwindi. Si kulikuwa na alikuwa anaitwa yule radio presenter. Wale wakaseparate. Ule alikuwa
Okay, hiyo ilikuwa confirmed kweli? Ilikuwa tu rumor.
walikuwa married. Si hata yeye mwenyewe alisema walikuwa married.
Wewe ni mgani tena?
Udem black.
Oh, wanasema nani anaitwa nani jo iya Adele.
Anaitwa Adele.
Yeah.
Adele si alikuwa na boy mwindi.
Good boy alikuwa mwindi. Okay, but it's a rare one. Unachiki, you have to think.
Mm.
Lakini walami si lazima tufikirie.
No, kuna tunajua ni Kitale.
Mm.
Kitale kuna hizo relationships mob, si ndio?
True.
Yeah.
Kitale, even in Kisumu.
But
Mm.
Kitale ziko.
wacha tuchanue, because I think that's where now you are honor killed by being outcasted by the family.
Mm. Mm. Currently, you're not on a kill. What happens?
Yeah. By I'm saying like you are outcasted.
I get you.
Yes. That's the honor.
It's true. In fact, hata tusiende mbali, my dad's friend, he married a Kikuyu lady, and they have a very beautiful family, and he's a Singh. I won't mention him, but he's a very amazing guy. Akona watoto wawili wasichana. They're doing very well. Hata the wasichana wanataka kuolewa. But now what happens, what comes with it, like for him, he was always scared to bring his family, even to interact with us as the, he felt like maybe we'll judge him.
Yes.
And with our family, it's different. In the society, what happens, like let's say, he was even scared to take her to the temple. Yeah, angeenda, but hangeleta the wife to the temple. I think the only time the wife came to the temple, ilikuwa, I think during my dad's funeral, ndo akakuja kwa temple. That's the only like rare occasions tumemwona. So it's true.
Pole pole job dako.
Pole pole.
Hata leo ndo his 2-year death anniversary.
Oh, ni majuzi tu hivyo.
Hata nimechukua tu, ni juzi tu.
2 years.
Oh.
Juzi tu,
Yeah, so
Nini happen?
condolences.
he got a heart attack. Lakini hakuwa mzee, hata hakuwa amegonga 50.
Eh.
Mm.
But
Damn, jo, unajua ukisema sisi na sisi tunahepesha 50, jo, hakuwa mzee, hakuwa amegonga 50. Eh, robo, je, hati iko sawa?
More people worried, eh?
Eh, damn, jo. Najua inakuwaga interesting kuona like Gen Zs wakibonga juu ya 40, inakuwaga ni kaa ni mbali.
Then alafu inafika.
Inakaa ni mbali. Sisi wale tuko kwa 40s tuko zile za damn jo, yeah. Mi kwa vile umeniambia budako, tuko next utasema 60, 70.
I think
No, hata hakuwa amegonga 50.
40s.
He was 49, almost 50, but hakuwa amegonga. But I think my dad, unajua mzee wangu alikuwa anapendanga nyamchom. Saa unapata umeona kwa pork, instead ya kukula nyama iko na good nini, anakula hiyo ya mafuta.
Hiyo mafuta wa damu hiyo.
Yeah. So sasa I think also that kwa nakulanga mutura. I think what even took him to the hospital ilikuwa alikuwa amekula mutura ya mbuzi. So I think his stomach got upset, ikamess up na his sugar. He had some pancreas issue. Ndo sasa unajua ukiwa na diabetes ika deteriorate, deteriorate, ikaisha tu hivyo.
Okay.
But anyways, tuko tu
Pole.
Yeah, so to go back to history ya marriages.
sawa, yeah.
So uko na bonga juu ya hiyo huo nani?
Like in my uncle.
So yeah. So what happens?
So
Like mna interact na watu ama watu ni madalit, ni ma outcast.
yeah. Sasa what they no. Us as our family, we do. And also other people in the community have accepted them. But unajua for yeye alikuwa amegrow na hii mentality they won't accept. So of course yeye kugrow na familia yake, he had that fear, will they accept me? Because huwezi jua nani ata accept a family who won't. You get me? So what he does, he just secludes his family. That's what he does. In fact, I have an invitation. Juzi tu someone on TikTok alinitext, ako like, mi niko na bwana Muhindi na yeye ni Mkamba. Ako like, they have that ruracio yao ya Wakamba. Ako like, I want to invite you. Currently wako Zimbabwe, wamekuwa together 8 years. 8 years, they have two kids. I personally also have friends who are dating Kenyans both ways, Indians who are dating Indian men dating Kenyans and girls dating Kenyans. And kuna wengine they're coming to marry in the near future. You get me? So the same thing nilikuwa nasema, the society is progressing. Vile tuko huku, assimilation ishaanza. But the thing is, they're scared to come out. Kisumu wako wengi.
You understand, but it's inakuwaga more scared on your side. 'Cause sisi like tuseme nini, daughter wangu ashow up na an Indian boy, I'll be more worried about how the Indian family treats my daughter than me mwenyewe.
Yeah. Then yeah.
Me, I'll be like, oh, okay, you understand, it's see, lakini sasa on your side inakuwaga, especially for the girls, most girls are disowned, ama like what happens if you, wacha tuseme wewe Gulin, wacha tukuput kwa the spot and kuwa too honest,
True, true.
Okay.
ukishow up tu na robosi na kwa hiyo ndio siku ya mwisho, eh?
Kwa
Robojo na koja kuli.
Unajua kwa siku ya mwisho home, but siku ya kwanza kwa life, eh?
Ah, okay, for me personally, mi ukinieka kwa limelight, the only interaction I've had with my parents on regarding marriage, wananiambianga be stable. You know, Indians wanakuanga na hii kitu ya ku sometimes depend on their husbands. You get me?
Yes.
Ladies don't stabilize themselves, they start depending on the husband. Sasa husband anakumistreat, unashindwa kutoka kwa marriage because you depend on him
Oh.
Yeah.
solely. So unateswa tu kwa marriage, you move on, you don't have, you know. So me, my parents focus mostly, it was education. You do something of yourself or your life, and then marry whoever you want. They've never brought up history, oh, don't bring someone black, don't bring someone mzungu. They've not brought it to me so far. Yeah. So we've not had that conversation, and I don't think that that type, because for vile sisi, unajua sisi we are the fourth generation.
'Cause
So vile hadi my mama ame assimilate huku, and then sasa niende ni mtest, but so far there's nothing like that. Yeah.
Oh, okay. 'Cause hiyo nini inaweza kuwa hiyo ya anko yako ni interesting sana. So hawa toi wamereiziwa kama nini? Are they Hindus? Are they Christians? Like now, how do they grow up?
No, I think they're
And because now they look very Dalit, I'm sure. Like they look darker skinned.
don't associate Dalits with the darkest.
Because si lazima nywele itakuwa.
Yeah.
Si, hata ukatae, kumbuka we mwenyewe unasema even about the ads. Kumbuka ukisema juu ya advert where darker skinned, where unabonga pia juu ya like where someone marries a darker skinned girl and nika familia yake inaambiwa tulimarry mtoi wenyu na iko na disability. Remember you said something to that.
No, I said darker skin or disability, but I didn't phrase darker skin to be disability. I meant if she's darker skin or maybe she's disabled. As in they put it as in like it's a flow.
Inatreatiwa the same. You understand? It's the same weight.
Yeah.
Yes. So that's why now with that in mind, I'm sure now sisi ni pure melanated.
True, true.
Yeah, kuna rapa fulani sema I'm heavily melanated. So si wale tuko heavily melanated. You understand? That's disrupting the whole thing kabisa. Yeah, understand?
Yeah.
So now that would bring a lot of tension at the family dinner. Yeah. Where there is purely vegetables na mi niko kwa kona na nyama.
But we do have some Wahindi wanakulanga nyama.
Yeah.
So for my uncle, yeye watoto wao ni Christians. Yeah. But I think my uncle mwenyewe, unajua vile unawa upbring really plays a huge part vile watakuwa in the future. So I think he shielded them from interacting with the religious part of himself. Yeah. So they grew up going to church. They're very nice people. And yeah, but they identify as like a mixture. And do you think it's right kusema ati breed, ati mixed breed? Mi naonanga breed ni ya wanyama.
Ya wanyama.
Yeah.
Sasa mtu akiniambianga, anakujanga live yangu ananiuliza ati we ni mixed breed, namuulizanga kwani mi ni ng'ombe? Like bro, you can say something to a respectful way.
Pointy.
Respectful, pointing.
Tuko pointy. Yani pointy.
We'll come to that issue of religion because the way ziko segmented, eh?
Yeah.
But nakumbuka, okay, it was quite a long time ago, but si sana. There was an issue in Kisumu where there was a lady, an Indian lady, Kenyan, wacha niseme Kenyan Indian.
Amezaliwa Kenya.
Yes.
Though sipendagi mtu akaga mtu ni Mkenya ni Mkenya.
Ni Mkenya, yeah, hakuna za
The same rights I have ndio the same hata regardless of skin tone na nywele, unaona.
True. Right.
But ameenda amesomea London. Then he met another guy from Kenya in London. This is London. Wamependana huko, wakikuja Kenya vitu zimebadilika. The lady is of a higher class than the guy. So familia msichana ikamfungia kwa nyumba, kamwambia kuna vile utaoa huyo kijana. Alikuwa amelokiwa huko for a while. Ni vile demu wa job akampatia phone, then akatry kucall mabeshte around the family, wote wakamkataa. Then akacall lady kwa one of the media houses, aka air hiyo issue, ndakaenda akatolewa na polisi huko. It was a big story. So the Indian community still, 'cause najua wengi bado unaona hizo issues ziko. Kuna mtu hajaoa because hajapata kwa class yake hiyo the same, from the same caste. Mwisho anaoa a relative who's very close na yeye. Alafu cause if you go to the Indian community utaona the kids wale hawako 100%, unaona, because of close breeding. Na wengine wanasemaga ni kuprotect wealth, but si tunaangaliaga pia ni because mtu hajakubaliwa kuwa out of that circle that they have. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo story ya nini tutabonga juu yake, but hiyo inakuwaga mostly Pakistan. Pakistan uchoma. But oh, they pia India juu hiyo Brahmin. But so
So what I have to say, personally, my view to that is, unajua hakuna vile I really vouch for hiyo assimilation na vile watu kuwa together. And it's very funny vile watu wakiwa majuu, they really interact sawa. Wakirudi kwa familia zao, sasa ndo mashida huanza. And I would love to urge these parents, hakuna, if we really want to identify as Kenyans, naonanga kwa comment section yangu ati nitawaita wa Kenya only when you marry me, something like that. So hakuna vile tunataka kukua identified as Kenyans, but we don't really want to, we don't want to associate with people, we don't want to marry them, sijui nini nini. And then ukiuliza hawa Wahindi, what's the reason of doing that? At what's the reason? Wanasema, oh, if a child has two religions, ati hiyo religion atakuwa confused. At which religion will that person follow? Hatakuwa na one religion, Ata grow up akiwa confused and then ita mislead kwa life.
Mm.
And that's the argument a lot of au watu wana believe in not intermarrying usually have.
Mm.
Oh, mtoto lazima akuwe hivi.
True, true. Mm.
Wanawaitanga au watoto wanaitwa chotaras.
Chotara.
Yeah, wanaitwa chotara.
Yeah, yes. Yeah.
But I personally don't view it like that. And you'll even be amazed, kuna some people from the older generation who are also doing away with these things. I think also inakuwa, unajua ukikuja huku Kenya, the interaction with people, you interact with people wako very open-minded and progressive.
Mm. Mm.
Ukienda maybe back to your community, maybe wako a bit closed.
Mm.
You get me?
True.
So that's the excuse.
'Cause watu hutumia religion kama excuse for a lot, eh?
Mm.
For really, really. Ikifika tu mahali mtu amepiniwa kwa wall, anatumia religion kaa excuse.
Mm.
Oh, kama hiyo watoto watapotea.
Mm.
Mwafa pana religion na amepotea.
Mm.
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 Yeah, 'cause hata vile amesema hivyo imeniremind kuna hii story ilitrendigi back in the days, sijui ka Robo naikumbuka, ilikuwa story ya dem fulani Muhindi anaitwa Sarika Patel.
Eh, eh, mm.
Mm-hmm.
Ilikuwa inaitwa My Bukusu Darling. Unaangalia dem alipotea in the land of the Bukusus jo,
Ah, yes. Bukusu.
Mm.
Yeah.
na alikuwa anasema like immediately that happened she was disowned by her family.
Mm.
Mm,
Mm.
And I think how that story ended up ending is she had to leave the guy to go back to familia yake because hii love affair pia haikulast. It was this girl, nacheki ladies parent opposed to relationship, wow, but yeah, nacheki alikuwa ame fall in love na hii raya, na hii raya ikuwa inapitia kitu fulani, kitu fulani ya ujakani tunaitanga thagrok.
Mm. I remember this.
mm,
Unajua thagrok ni nini? Shida tupu jo.
mm,
Yeah, so alikuwa amechagua raya ya shida jo.
I remember this video. Will you see Chabadia?
Yeah.
Is it Sarika Patel? No, there was also another case ya Chabadia, something Chabadia.
Sarika Patel, yes.
mm,
Yeah.
Ilikuwa from Eldoret. I'm not sure if ilikuwa aired. Mm.
Oh, okay.
Yeah.
So yeah, so are you saying like she was disowned? So hii story ya disowning, can we be honest?
Mm-hmm.
Like let's say out of 100 girls, yes,
Mm-hmm. Mm-hmm.
if 100 girls end up marrying 100 black men, how many are getting disowned?
Mm-hmm.
How many of those girls?
Majority. Majority are going to, let's say 99.
99, at least 99. Yes. You
Mm.
mm, mm.
see, so you see that's where now the problem comes in. Iko
Mm.
Yeah.
like, because sisi on the other side, I don't think it's an issue.
Mm,
Mm.
yeah.
I don't even think, I think it come to white girls, I think maybe 50 would be disowned.
Mm,
Mm.
Not, it would be 50-50. I take it.
Mm.
But with Indian girls, I'm 100% sure it's like 99.
mm,
Okay.
Alafu don't forget, nyinyi mmekuwa na sisi.
Mm.
Ingekuwa ni wale watu wajakuwa na sisi, like maybe a Japanese or a Chinese,
Mm. Mm. Mm.
mm.
hawajakuwa na sisi for that long, naeza understand why.
Mm.
But even funny enough, naonanga siku hizi juu ya vile vitu ziko, I see a lot of like, kuna even a Tanzanian content creator anakuaga based China, wanapelekaga watu yake hafu wa chinku shule, and
Mm.
Shule.
Mm.
it's very normal.
Yeah.
I think that's still very very not normal in India itself, sindio?
Mm. Mm.
Mm,
Yeah.
True. That's true. And I personally huwa naelewa hii pain Kenyans we have.
mm.
The fact that we are one of Kenya, tuko in Kenya, we are one of like the Kenyan community, we are the 44th tribes, but still we are not able to assimilate.
Yeah.
And the cry is really true. So hapo kwa disowning, what happens? They don't do anything, they just stop talking to you. So now you become like you're the wrong in the community.
Mm,
So, and the reason they do that, hata utapata it's not ati because they do it because the family doesn't want, ati reputation ya family. Oh, what will people outside the community view the family as? You get me?
mm.
Yes.
So like that. So assume msichana wako, maybe she's an Indian, and let's say your family is Indian, sindio? So you don't care about how your child is feeling. You care about what the community, the
Not the society.
Community. Yes.
society will say, the reputation aspect of it.
Yeah. Mm,
Oh, your reputation itaenda chini, sijui nini nini. So hiyo ndio inakwanga the excuse. What will people say?
mm.
What will people say? Mm.
Let's talk about the relationship between okay, Toita two Indians and Kenyans, because I think there's that perception bado Wahindi wako juu ya other Kenyans, and also the treatment that normally Kenyans get from Indian employers, because tunajua gizo mta kazi ya mwindi, mtu kazi ya mwindi, unajua that perception that
Mm-hmm. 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 Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
has always been there.
Mm-hmm.
Industrial area unapata watu wamefungiwa ndani na kifuli, Jamaa ameenda, mdosi ameenda, 'cause we'll talk about the economy pia later, 'cause tuone how siku ile mtu atadecide kukua Idi Amin, atoe the population ya Wahindi Kenya na filisika the next day, unajua.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
But in the meantime, the relationship, 'cause ukienda town siku hizi kuna kitu ilikuja ikafanyika nikiwa mdogo.
Mhm. Mhm.
Kuanzia River Road ilikuwa shop zilikuwa za Wahindi, na ukienda juu, ukienda Moi Avenue, Ronald Ngala, hizo street zote zilikuwa Biashara Street, zote zilikuwa za Wahindi shops.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku hizi wameimbaki, in fact town ni River Road, certain shops kama hizo school uniform kadhaa na zile za nini, books, alafu na textiles, alafu nuende Biashara Street.
Mhm. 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 Right.
Hiyo ingine yote hawako.
Mm. Mm.
But still unapata wale bado wana mistreat hii watu wakina Robo wakienda mpaka kwa shops, ukienda you looked at suspiciously, unaharakishwa and all that.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Why after all those years mbona wajakuja wakaembrace the Kenyans like the way the Chinese have done?
Mm. Mm. Mm.
Chinese wanakuja wanafanya businesses na Kenyans all the way mpaka hapa nini, Kamukunji mpaka Gikomba, they are all over the place.
Mm. Mhm. Mhm.
And if you look at it, Indians own so much ya Kenya.
Mm. You're right, and that's actually the trash behavior I'm actually also against. Coming to think of it, let me ask you a question.
Yeah.
Would you judge me as Gurleen Kaur because of that one industrial man area guy mwenye ana mistreat the employees? Would you?
Personally, I won't.
You would?
I won't. I won't.
You won't, Mwaf?
I won't.
Yeah, of course siwezi, because hiyo I normally blame the Atwolis and the government, because jua gava ndio inakupatiaga the environment to thrive in and do vitu kama hizo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile for example, ulicheki ile time wachinku walikuwa nakuja Kenya wanaanza kutuchapa, like wanalalisha watu kwa floor.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi hata nikuwe billionaire siwezi enda China na nilalisha watu kwa floor.
Baba mtu.
Mm.
Understand? So that's the government. It's the government that allows that. So siwezi kujudge based on that.
Mm. Mm.
But what I can judge is based on the non-assimilation. To me, I normally find it to be funny because I feel like the only reason watu assimilatigi mostly inakuwaga is when you feel like other people are inferior to you.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
So the same way we were talking about 99 Indian girls being disowned for dating a black man, if that black man is coming from America, that number reduces it.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe inaweza kuwa maybe 30, haitakuwa as bad as.
Yeah, true.
Alafu if we switch and it's 99 Indian and it's 100 Indian girls dating white men, they're not getting disowned. I don't think, as much as kuna cultural difference, they're not getting disowned that much.
Mm-hmm. Mm.
Kaa atakuwa disowned ni kidogo sana, maybe itakuwa maybe 5 will be disowned, sindio?
Mm. That
So ni sisi ndio tunaogopwa, you understand? And sisi tunafaa kuwa na nyinyi kama kitu moja, unaelewa?
mm. True.
Yeah.
Yeah. So on that issue ya mistreatment, as I was saying, I personally believe it's not a communal thing. Unajua vile mtu ako, it's ni personal trait ya mtu. You get me? Sasa Mwaf, ukiamua kukua thief, does that mean you said you're a Luo? Does that mean all Luos are thieves? No, they're not. And it's true, majority of the Indians, they wako na hiyo tabia and ni hiyo relate, and you get me. And another factor that naona yenye inachangia ni umeona vile wazungu walikuja. Si unajua the wazungus didn't want to interact with the native Africans.
Yeah.
Wakaeka Wahindi katikati.
Yes.
You get me? So au some people are still stuck in the colonial hangover, wanaona ni kama bado wako na hiyo superiority complex, so bado wanaona uko wako chini.
Yeah.
You get me? Also, similarly vile tunasema this thing, I would love to emphasize on it. Vile tuna progress, these things are coming down. Unaona, ukiona young Indian entrepreneurs, they no longer get people from India at oh coming working unless it's a family business. I've interacted with a lot of Indian entrepreneurs from USIU, and Strathmore and all that. These people are actually hiring our people. You get me? Our Kenyan friends, watu wako na degree, wameacha historia kuimport watu from huku majuu. And then also one, this is a personal experience I've had. We had this house help mwenye, unajua sisi tulikuwa Tukiwa na house help, akona freedom ya kufanya anything. So what happened, pali tunaomba, we have like a sanduku kadogo pali tunaingiza pesa. Umeona vile kuna hiyo ya tithe, we also have that now, something like that.
Mm. Yes.
So every month dad anaeka 2000, 3000, anaeka ndani ya sanduku. So what happens, hii siku tunataka kufungua sanduku tupeleke pesa kwa msikiti, bro, tumepata hiyo sanduku imepigwa nini, imekatwa hivi, pesa imetolewa.
Mm.
So the sanduku only had shillings, you get me? So notes zote zimepotea,
Notes zimetolewa. Oh.
Madamu amevukana.
you see?
Yeah.
Yeah, so
Nywele ngumu usumbua.
Yeah, damn. Okay.
see, so also,
That's betrayal, yeah.
Yeah.
yeah, also sometimes it's true there's those aspects people have, but also I, coming from this, I've experienced it. So from that time, guard ya my mom inakwanga very high, inakwanga juu halalangi kama there's our auntie in the house.
Mm.
Though our auntie currently, she's amazing, hadi anatupikianga mokimo, very nice lady. But you see, for someone who's not in Kenya, mwenye akikuja, let's say from India, amekuja akiwa na such an experience, atakuwa also a bit scared, you get me?
Yeah. Mm. True, true.
But that is not a reason enough to justify how they treat people in Kenya.
Mm.
It's true. I had a friend alikuwa ananiambia ati alikuwa ameenda hiyo story ya bookshop tu fulani iko opposite some stage. Msee anaangaliwa, anafuatiliwa fuatiliwa ni kama, as if anabeba, na alikuwa anafanya shopping ya the whole school.
Mm.
The guy alitoka hiyo bookshop akaenda, 'cause like, why, mbona unanifuata, and I was going to give you money, like almost half a million, juu ananunulia shule.
Mm.
You get me? So as much as kuna hizi ups and downs, it still does not justify whatever these people do to their fellow brothers. You get me? Also, my heart bleeds when we go through this. I interact with a lot of Kenyan friends, and tukienda mahali, vile tunaangaliwa ni kadi tunakuwa judged. You get me?
Judged, yeah.
Yeah. But what I would love to also emphasize, it's someone's personal trait. Kuna watu wengine tutaenda kwao, it's so normal to them, especially educated people. They're very progressive. Them, they don't care. They know, huu ni best yako, ni sawa, ni best yako, unamdate, ni sawa, it's fine, date them. You get me? So,
Kusata vile bonga hivyo, kuna hii podcast inaitwa Sandwich. Unajua Sandwich?
no.
So Sandwich podcast, kuna boy wetu anaitwa Tonio Kibbs, and Tonio Kibbs also talked about this thing that Mike Check aliuliza Shiksha, story ya strictly Indian in quotes neighborhoods ama apartments. And I remember the story nani alisema, naitwa story Shiksha alisema ni juu ya maybe religion, and apart from religion, story ya vegetarianism and non-vegetarianism. And what I'd want to ask, six are vegetarians, isn't it? Yeah.
Sikhism, watu wanafunga kilemba.
Yeah. Are they?
It's a funny thing. By the religion, they're required to be vegetarians, but kuna watu wanakula nyama. Like, I take nyama. I'm a Sikh, but I take nyama.
Yeah. Okay.
So kuna kuanga na some special baptism. Ukigo through it, you are strictly not allowed to take nyama.
Okay.
In the whole of Hindu community, eating nyama by religion imekataliwa. But people break rules and they still eat nyama.
So hamfai kukula kuku, fish, any animal, eh?
Anything, anything, anything. They practice something called ahimsa. Ahimsa means non-violence. So you're not supposed to kill. Umeona watu wananiulizanga, but you're drinking milk from cow. But nikichukua hiyo milk, am I hurting the cow? I'm not.
Oh, okay.
As long as kuna hiyo pain and violence involved.
So mayai,
Mayai pia no. Because mayai is seen as a, like, it's like you're killing something hata kabla ime, ni ka abortion, you get me?
but si mayai si pain, but a life. Oh.
Something like that. That concept, like unaua mtoto kabla amezaliwa. So also eggs ziko restricted. But kuna different vegetarians, like wanajitanga vegetarian. Kuna vegetarian anakula nini? Eggs. Hakuli nyama. Kuna, they're funny, funny characters, but religiously you're required not to.
But it's interesting hiyo religiously, because now scientifically nakumbuka nikicheki huyu kuna huyu scientist fulani huitwa Neil deGrasse Tyson said something very interesting. At yes, vegetarians wanasemaga they don't want to hurt animals, but if plants could talk, they'd be like, oh, look at them eating our genitals. Najua fruits in reproductive organs, eh?
Yeah.
Yeah, tia watu wanakula hata wangoji jo, wanakula nini yetu wakiwa wadogo wakiwa, eh.
That,
So I think it's but now back to that, eh? So Shiksha alisema that that's the reason she felt, the reason why Kunakuwaga na those strictly Indian blocks, and a lot of Kenyans didn't buy that.
True. Okay, so
And to me, I felt like it was a politically correct answer. You, what can you say?
Okay, so from my
Perspective.
perspective.
Yeah.
So from my perspective, I see, we have to understand kuna two types of segregation. Kuna external segregation na kuna internal segregation. So what she talked about was internal segregation, us as the internal people. Maana like mtu anakula nyama asikae na mtu ako na nyama, but very rare cases. But hiyo yenye alikuwa amesema onion and garlic, that one is somehow true. Kuna some community, I don't know, is it Swaminarayan or I think wako so strict on their diet. They say that wakikula garlic or onion, it fuels anger in you. And I don't know if it's scientifically proven, but that's from what I heard. So what she said, ni hiyo alikuwa anaongelelea internally.
As mtu wa garlic, it's not scientific. Otherwise I'd be angry. Because my wife waga garlic kwa kila dishi.
I think garlic, onion na ginger huboost damu. Damu kukimbia kwa system.
Yeah.
So probably hiyo ndo ana associate.
Na anger.
I don't know. I think what I had seen was at in a grow under the soil.
Okay.
There's some concept around it. I've not really interacted with that as much. But what she talked about was something, an internal segregation.
Okay.
External segregation, we know why these people do these things. You get me? So that's why I came out and clarified. And what she had mentioned is she said in some of these estates, and it's true, it's in some of these estates. And she gave an example of Saifi Park, Langata. And it's true in Langata. And I'm not trying to throw stones at a specific community. In Langata, yes, we have this place called Saifi Park. They prefer to stay together because of the religion, and they're Bohras, and they prefer to stay together. You get me? And there's a lady who came in my...
Bohra zinamaanisha?
Bohras are Muslims, but have you seen these Muslims wako na kofia yenye iko na golden?
Yeah. Nawajua Bohras.
Yeah.
Very wealthy.
So they also have this wanavanga, some skirt, alafu kuna kwanga na hii head cover, but sasa the head cover ina cover hadi mikono,
Headstone.
Yes.
inakwanga two pieces. So those are Bohras, you see. So she specifically mentioned that aspect of it, but I think maybe also for her side, she didn't mean, she didn't actually target the things Kenyans wanted to hear, the external. You get me what I'm talking about?
And those are the ones we want to hear.
Yeah.
So
Kwa sasa hii Bohras ukiniambia hivyo, na usisahau your other train of thought.
Hapo usiogope.
I'm assuming them they're not vegetarians.
Sasa they are Muslims.
Yes. So the only thing I should not eat there is ni pork.
So no, so things like that also, like let's say umeona vile community nataka tu kukaa pamoja. So also another reason I was doing my research before I posted that video, I wanted to understand why specifically Kenyans in, I mean Indians in Kenya wana behave hivyo. So initially vile wazungu waliwaleta, kulikuwa na hii kitu, kuna unity in the numbers.
Yes.
So wao wakaanza tu kukaa pamoja, you get me? Sasa ikakuwa integrated in culture into culture into culture. And imefika point like hadi me it really boils my blood nikisikia ati huwezi kaa kwa hii building ati because you're not an Indian, because what is that? Now what are you trying to tell people? Now I was thinking of even starting like this series where we even call out such places. You go and you call out, tafute hizo our ma landlords, but nikaambiwa lazima nitafute a lawyer before I start doing all that. So that was plan of my content, but mm-mm. So what I'm trying to emphasize, what Shiksha covered was
Singetuambia tu hizo ni building gani, si tunahitaji lawyer.
Mi kuna building kuna
Acha tupatane huko mbele. As long as it's factual. If it's not factual, then it's a problem. But if it's factual that if you are to show me all your tenants, there is no Kamau, Onyango, Wafula, like all those years in Kenya, then there's segregation.
Or something recorded. There is a problem.
Najua hawezi, because at some point there will be an African who, because there are so many Kenyans who can afford those places.
Sure. True.
So many, like it's, so ikikame to stories za do, Kenya unajua they're super rich na pia.
Kuna ingine pale karibu na Pango Police Station. Building poa sana. Shaenda nimeingia. Ilikuwa mpya. Shajua hapa lazima nitapata hao. Iko location fit sana. Security tu kwanza ndo kaniambia, hapa sioni ukipata nyumba. So Nikamuita, nikamuuliza, sipati, kwani zimechukuliwa na nimeona kitu ikitengenezwa nikipita? Kaniambia, watu vile tunawaona ngozi yetu hawataki hapa. Yeah. Na ni ukweli. Baadaye siku ile watu wanaingia ingia, nikarudi, niliambiwa tu hapa. Nikawambia, nikakaa, nikaenda kureason probably maybe hawakuli meat. Unajua juu saa zingine una reason out vizuri tu, unaona Kujustify hawa maybe hawakuli meat, so mi but zingine unaona pia ni mtu uko kwa hao yako.
Yeah, unatry kujustify.
So whatever you do, siku hizi lazima kitu inapikwa kwa hii nyumba ndo nyumba ingine isikie, unaona. Kuna tu ni issue za colorism, eh?
Mi hapa tuna like hii place studio iko hapa, at the end is an Indian family, eh? Ushainusa dishi ya Kihindi hapa? Kwanza ukuje ushainusa dishi? Next hapo kuna a Somali family.
Somali.
Ushainusa? So hiyo story ya kunusa dishi, that's where it does not make sense. Like it's very hard kunusa dishi ya watu. Kuna places where kunusa, so unless hizo hao specifically inaweza taka like hiyo siku waseme kila mtu aanze kupika, alafu mi nitembee kwa stairs nionekane nitanusa chakula sana pika, ama window is the window ya kitchen next to. So it's interesting kunusa chakula. I know there are places where you can smell people's food,
You can smell, but hizi nyumba modern, kitchens zinaekewa ile nini?
But do you think that's a
Ile hood. Hiyo hood inavuta, but hiyo pia ni excuse. Cause going to the next one, cause ukiangalia Indians as we speak, cause I really love Indian food sana. Chapati utanipata huko nikikula, open house,
Hata ile ingine, ile Wahindi walitupatia chapo na wakatupatia ingine mbaya. Ingine mbaya inaitwa
Nan. Nan wa true. Ah, mwafu nan.
Mnatupatiaje chapati na nan?
Who?
Like chapati hauwezi compare na nan.
Mwafu nan wa poa. Ai, ai, ai.
Chapati ni chapati.
Kwanza we went with him to another restaurant here. Aki, hata nanza huko natamani tuende huko.
Ai, nan vile
Leo ambia zijo, mi tu chapati.
And that is a Swahili place, eh. Alafu hiyo nan kwanza upate ile buttered. Alafu kwanza ukienda kuna place pale Diamond Plaza. It's buttered alafu imewekwa nini?
Garlic.
Garlic. Ai, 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 ai.
Hey, mwa how? Na vile all my friends wakikuja kwangu wananiambianga niwapikie naan and butter chicken.
Ish.
Yeah.
That's like a special dish to them and they always love it.
Oh, mi ni mtu chapati.
Eh, you want only chapati?
Ah, sisi tukikuja tengeneza chapati mbili, sisi
Yeah, mi ni chapati.
Eh, sindio naan mingi ah.
tutengenezee naan mingi mingi, kwanza hiyo ya buttered na garlic.
Eh, eh, eh.
Ai, hata nimesikia njaa. Damn.
Mm.
Wacha tu kwanza kwa na but hizo restaurants, mupenda sana.
Eh. Mm.
Alafu unajua pia mupenda kuenda tu niende, I want to unataka uenjoy life, and where you enjoy life, ni mi napenda food.
Mm. Mm.
Indian food were great. Kwanza hata hizo the first time nilienda purely vegetarian, nilikuwa na hapa ni wapi, najua sitashiba.
Mhm. Mm.
Fact nilipelekwa na a good friend of mine, ni mzungu, kuja kamba, "Let's go eat vegetarian."
Mhm.
Pia alikuwa purely vegetarian.
Mm. Mm.
Tukaenda, it was so nice, eh? So the second time nimeenda, so nimeenda alone, eh.
Mm. Mm.
Kwanza my waiter kwanza ndo alikuwa na shindwa nini, kwambia, "Niko hapa table for one."
Mm.
Eh, kabla nipatie table, na ilikuwa ni basically almost empty.
Mm.
Ah, ili take time, naishindwa ni nini.
Mm.
Kaambua nikae mahali hapo. Nice place tu. So baadaye ndo nikaulizwa chama, so si ni watu trained ku ask question.
Ni lazima tuulize.
Mm.
Nikuuliza, kwani kwa mtaki watu weusi nini?
Mm.
Alafu ananiambia, unajua tujazoea. Kwambia, wacha zako bana.
Mm. Mm.
Yeah, uko place ya watu weusi.
Hii ni Kenya, mtu anakubaliwa kwenda anywhere.
Mm.
So but whenever I go wamejaa, but ukiingia lazima kuangalie na so kuna time mpaka nikafikiria maybe because I look like unajua intimidating and all that, eh?
Mm. Mm. Mm.
But later on I realize hapana, it's just an issue wako nayo.
Mm. Mm.
But with time kuna other places where you go, ukienda ka Red Ginger, it's a Indian themed, sindio?
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Huko hautaipata hiyo issue because the guys are open.
Mm. Mm.
Mtu anakuja na kuongelesha, mwingine anakuuliza, "What business are you into?"
Mm.
Unajua people are really social, I think, because ni more younger people wanaenda huko.
Mm. Mm. Social. Mm. Mm.
But hizi zingine bado Indians wanataka waishi peke yao.
Mm. Mm.
Indians wanataka wakule restaurants zao.
Mm.
Neighborhoods tunajua ila kitambo mof ilikuwa ni gani? Ukitaka Wahindi unaenda wapi? Parklands.
Kwa Parklands, yeah.
Mm.
'Cause walikuwa Ngara na Parklands. So siku
Yes.
Mm.
hizi hakuna Wahindi Ngara, hata shop zote I think kumebaki three shops.
Mm. Mm.
Usiniambie shops Ngara Wahindi wametoka?
Zote shops tatu ndo zimebaki za Wahindi ile
Yeah.
Mm. Very few.
Oh.
very few, I think, na zote zinauza, yeah.
'Cause kumbuka hata ile building Shan Cinema. Nachiki Shan Cinema.
So unaona hizo shop zilikuwa zote hapo, hiyo area mwafa najua hiyo area, sitakuambia kwa nini,
Yeah.
Mm.
but listeners, fans wanajua.
Mm.
But hiyo area yote, all the shops, hata ile vegetarian place tulikuwa tunapenda kula ya Indians ilifungwa.
Yeah.
Siku hizi ni mahali pa kuuza vitu za auction. So imebaki duka kama tatu wanauza nini, the saris and
Oh.
Mm.
materials hapo pekee.
Oh.
Hizo zingine zimeenda, yeah.
Damn, 'cause hiyo place nilikuwa naipenda sana. Hiyo place ilikuwa na hiyo pia chapo ya Kihindi,
Ya Kihindi.
Mm.
but it was a very interesting. Alafu ile beans vile kwa zinapikwa hapo. I remember hiyo place ilifungwa.
Ilikuwa true sana, ilifungwa. So ukienda Wahindi wakapushiwa, wakaenda Fig Tree huko.
Damn, man. Okay.
Fig Tree pia sa wamepushiwa, wameenda a bit farther up.
Mm.
So hiyo around Kengen, into hiyo area Kengen, hiyo ofisi na hiyo side huko juu towards campus, alafu sana Parklands.
Mhm. Mhm. Mm.
Na una pia saa Parklands pia wanakuanza kuwa pushed,
Mm.
Wanauzia Wasomali.
wanauzia som, wanajenga au wanakuwa pushed, unaona? So now that's the problem that comes in when you do not watu wajaingiana pamoja, and it's easier to kuwaona na kuwa target ama kufanya something, unaona, cause unajua hii community wameji segregate,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
But I think your parking is strictly economic 'cause nini offer?
wanakaa peke yao.
'Cause angalia hata tukiangalia South Sea, wasomo wanakupatiaga a deal that you can't say no to.
Mm.
Because they pay above the market price, they pay above.
Mm.
So hiyo mi naweza chukua hiyo ya paki, naweza chukua tu ni offer tu ya do.
Mm.
Like ushai notice kama kitu moja ni notice juu Eastleigh. Eastleigh ushai notice most streets waga ni jina za Kisapere. Nini Moratina Street,
Mm.
Muratina, yeah.
Mathenge, sijui what, Captain
Mm.
Hata hiyo barabara inaenda hivyo General Waruinge Street,
Mungai.
Mm.
yeah.
Hizo Captain Mungai kitu kaa hiyo. Alafu ukienda tu hapo Captain Mungai ni Wasomali tupu. Kwa hiyo watu wa Sapere walichukuaga tu do wakauzia.
Mm.
So I guess yo kuna the economic element.
Wakaziuza.
But hii place tukigo back to ye na story ya food.
Mm.
Hiyo story ya food, that was not an excuse. Hiyo story ya garlic, like when's the last time you'll smell?
It wasn't an mm.
I know there are places where people can smell each other's food, but it's rare.
Mm.
Ama mi ndo na
No, but I personally believe that's not a justification kupeana if what we are talking about is nyiming Kenyans not to access houses because ati food itanuka. That's very wrong. Juu food inapikika kwa room, like my house, inakuaffect aje? But also nilikuwa nasikia a friend of mine akiniambia pale walikuwa nafanya kazi na sijui alifukuzwa. So there's one aspect, and I'm not saying that it's justifiable, I'm just trying to tell you kuna kwanga na hii kitu pia ati umeona nyama ati just makes the place impure. So as much as mnasema it makes the place impure, it's a whole building. Nyama haikuji kwa nyumba yako. So nyama ikipikika the other side, it's not making your house impure. So as much as some people will come and justify, oh, nyama sijui makes the house impure, I personally also think mkianza kuona from a Kenyan perspective, it doesn't make sense, your story ya onion and garlic. That's why I emphasized kuna two types of segregation, internal and external. And external one, of course, a lot of us, we know what it is. You get me? And I personally, Mwaf, I love my ethnicity, but at the same time, I love my country.
Yeah.
You get me? Sasa, let's say vile ulikuwa unasema mtu akikuwa mistreated, there's an Indian coming in Kenya and mistreating, let's say, Kenyans. I'm seeing my brother, my African brother bleed. And at the same time, I'm seeing an Indian who's coming, and trying to destroy peace tuko nayo huku Kenya. You get me? So ukikuja kuona from the both sides, it's true that, let's say, Kenyans wameface, should I actually say racism?
Yeah.
Yeah, ni racism, yeah.
Something like that. No, I'm very scared. I'm trying to choose my words wisely because
As in, iko nene.
No, iko nini? Yeah.
no, I yeah, sure.
Yeah, kaende, kaende.
Like I don't want to. I'm just trying to phrase it nicely, and it's high time. And I'm trying to call out. I would call out my community. I call out my friends. Mi nikisikia beshte yangu ananiambia, oh, kulikuwa na time nilikuwa naishi Thika Road, nilikuwa naishi Tsavo. Sasa ananiambia, oh, unaishi Tsavo, how do you survive? You're strong. Niko like, kwani na survive nini? Kwani natakiwa hapo? Siatakiwi. Si mi niko tu sawa. Oh, you're strong, you're staying alone, you're staying sijui on Thika Road. Like, bro, what? Some saying I'm cut off. Like, I know where this conversation is going. Just cut off that person. But The same thing I would love to emphasize, people are progressing. I know the assimilation is very slow, and also the fact that people are not coming, hawakuji kusema ati, yes, I've married a Kenyan, they're not proud of it. They're like, wanaishi ni kaa they're scared. You get me? Like in the Indian community, like my uncle, I'm sure kuna so many cases like wame marry and stuff. Ni vile tu they don't come and expose their social life. Unaweza pata unafanyia kumbe employer wako kazi na kumbe ako na bibi Mkikuyu. You get me? They're just scared to show their community because they'll be judged and their reputation itakuwa down.
Although hiyo story imenikumbusha kuna story fulani wife alikuwa ananipea na sijai muuliza for update, but kuna huu buda Muhindi, he was very wealthy, so alikuwa amemarry like an Indian wife and she passed, and when he had grown kids, then after hapo akapata a girl from the mountain, akabaki amemarry. Then ati huu buda alikuwa msick, then ilifika time ati huu mother from the mountain alikuwa anaambia watu wa India ati, "Msijali, I'll take care of you." Zile za try to imagine the woman from the mountain. Sijauliza wife ile story iliisha. It was like one of the funniest stories nishaskia because lichekijo the girl from the mountain alikuwa zile za iko nene hii property shatafutwa, kazi yangu sasa ni kuidistribute, eh.
Iko nini? Inachukuliwa, eh. Alafu kuna hii nini, tukiangalia religion, eh? 'Cause unajua watu wakiangalia Wahindi, kuna vile watu, there are the physical elements zile watu wanaweza, but si physical like physique, but through the dressing. So juu saa kuna Kalasinga, kuna tukiangalia nao kuna wale wa Guru Nanak. So unajua hizo, unajua vile waga divided.
Sawa, wa Guru Nanak ni Kalasingas bado.
Au ni Kalasingas. Ah, alafu tuko na wale wa nini, wa Oshwals. Unaweza differentiate ya watu wajue the differences? Because pia ukiangalia the Aga Khans, ukiangalia ni Wahindi, but unasa religion zinakam zinakuwa different so that watu wajue hawa ni wagani.
Yes.
Then kuna moja ile, sasa sisi tunaanza kujoin wengi sana, ilikuwa I think iko pale Ngara. Kuna ile moja naona si wengi tuna join, alafu tabia tu ya Wakenya, ukiona mtu amejoin dini bala endelea tu, mtu ambi umeingia huko juu ya pesa ama umeingia huko ndio ukuwe fed, unajua kitu kama hiyo. But kuna one of the sects where many people, Kenyans are now, other Kenyans are now joining up. Can you tell us the differences?
Yeah, if I can remember all.
Yeah.
So the Kalasingas, let me start with that. Unapata wako wanatai vilemba, that's an obvious. And then jina zao huisha na Kaur, like my name, or Singh. Yeah, and then they usually have a bangle on the right hand. You get
Yeah.
Oh, okay.
me? Yeah, and me sina.
So next time tukiona Mandip nitachek. Unajua Mandip?
Mandip has.
Amandip Singh. Yeah.
Yeah.
Tukiona enda mcheck mkono 'cause
Utamcheck, most of them always have bangles. I think he also has a bangle, if I'm not wrong.
Okay.
Yeah, and then most of how watu they wanakwanga very good in transportation industries. Ukiona fleet yao unaona tu kuna ka symbol inakwanga na tu swords huku mbele ya nini ya gari. Then we have let's say the Bohras, as I was saying.
Yeah.
Bohras are also Muslims, wametoka India, hii section ya Gujarat. Na wao pia ni matraders and stuff. So these people, nilikuwa nasema the ladies wear rida, hiyo to skirt and hiyo nini, and then the men, they wear kofia. Unajua even in the Islam community kuna different aina ya kofia. Sasa hii kofia yao iko na two threads za golden threads on them. So, and they practice Muharram. There's always like, I think it's a pilgrimage or a religious thing. It's called Muharram.
Yeah.
Yeah, they have that. Then we have the Ismailis. Ismailis wenye najua kuna hao watu Aga Khan.
Hao ndio inakuwaga ati hakuna poor people amongst them?
Tunasikianga hivyo, hadi mimi nilikuwa nimesikia. Si ati hawako, wako, but majority of them wako well off.
Because see, they intermarry, they marry their cousins, they mess up, eh?
Oh, ndio hiyo, I think ndio hao,
Au mess na gene pool hapo, eh, because they have to stay rich, eh?
So hataki sisi tukuja pale, "What's your worth?" "I'm a thousandaire." Na sahiyo ilikuwa billionaire, umeharibu madhafu hapo.
Hiyo story ya cousins, sijuangi if it's with the Bohoras, but with Pakistanis, I have had friends wameenda kumarry cousins, hiyo najua in the Pakistani. So I don't know if that marrying a cousin is accepted like in Islam religion, ama it's accepted, ama it's like a culture, don't know.
Yes, it's accepted, yes.
But Pakistani niko sure.
Iko accepted, iko accepted. Yeah.
So our Ismailis, how you identify them, hii nini, unajua Khoja Mosque, au hiyo Khoja Mosque ni yao Ismailis. And then sasa kuna Ismailis hao wa Aga Khan. Do you know Aga Khan? It's like the leader is called Aga Khan.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So the Aga Khan are very, ladies wako very progressive. Unaona like a lady who's a Muslim amevaa like, suti, amedunga suti, she's an entrepreneur.
Yeah.
So they really value education, welfare, and so forth.
Yeah.
And trying to think of another one.
The Goans, Goan.
The Goans, yeah, nice.
Goans,
The Goans are Indians wenye wametoka Goa and they're Christians. Mostly ukienda Sitam Parklands, hizi churches za Parklands one.
Yeah. Au pia ndio huitwa D'Souza.
Au sasa kayo kina, yeah,
Kwa sasa Eve.
If
true. Eve D'Souza, kina Fernandez, Pinto,
Yeah.
Fernandes.
Gama Pinto was Goan.
Oh, okay.
Yeah. So those are types, oh, ni Indians who are Christians. Yeah, they're Catholic specifically.
Na Oshwals.
Oh, I think they're Jains. Yeah. So unajua Hinduism was the main religion in hizo sides za India, and then ika branch off to multiple religions.
Yeah.
Also Sikhism is a product of Hinduism. Kulikuwa na vitu hawako naelewana religiously, waka branch off kabisa. In fact, Sikhism is one of the youngest religion, and it's yeah, and it's very beautiful.
Yeah.
They don't really emphasize on pilgrimage. Sikhism talks about humanity. Unajua haina hiyo kitu ati going to church every day. Sijui, and they have like a lot of charity work. Yeah.
'Cause Amandimdi alitubambaga na moja hapo.
Yeah, true.
Kwa nasema ati Sikhism, one of the beliefs is the human God, is it that God is perfect? So huwezi do any alterations. So according to Sikh men wanakwaga wajaka juu ya hiyo story.
True.
Like wanakwaga uncircumcised juu hiyo God, like God is perfect.
Yeah.
True.
So awezi, that means also with that, even if I was to ignore the men, with that at least 100% sure hakuna FGM huko.
True.
Which najua, 'cause FGM is like basically a crime against humanity kwa madem, nacheki. So at least kuna hiyo element ya God is perfect, like hakuna
Like God amekucreate perfectly.
perfectly,
He
Perfectly, yeah.
hakuna mistake.
wouldn't have made a mistake.
Yeah.
Yes.
Yeah, sasa umeona hiyo story nilikuwa nakwambia na baptism, ukikuwa baptized hukubaliwi kukata nywele. So I mean, like huwezi toa nywele zozote. You know what I'm talking about, you know?
Mkakaa mimi sasa. Yeah.
Alafu pia nini, wacha ni interject kidogo. Watu wanataka kuamini nani Gulin ni Mkenya. Vile nimesema Sikh ni wajaka, amecheka tu. So yeah, unacheki huyu ni Mkenya, huyu ni pure pure 100%.
Yeah.
Nimeelewa 'cause I've had these conversations with people.
Yeah, you see, so it's good. Well, it was good for you to understand without sisi kuexpound.
True. Yeah. So in fact, actually, I don't know kama itakuwa flagged down by YouTube.
Okay, yeah.
That practice is not done in India anywhere. Hata ukienda kwa hosi ukiwaambia nataka kufanyiwa, wanakucheka like, "Bro, what are you saying?" As much as it's not viewed important. So in the Sikhism, as I was saying, ukikuwa baptized as a lady or a gent, hufai kutoa any hair, nywele, eyebrows, armpits,
Yeah. Oh.
any hair, even for sanitary purpose, unaziacha, like, you get me?
Hey, lakini unajua ni serious jo.
Hey.
Because like God amekucreate to perfection.
Perfect.
So dem anatembea tu, iko tu peace to Wangari Maathai.
Exactly.
Ay, damn, man. Let Wangari rest. Yeah.
Ah, yeah.
Oh, 'cause nani akituambia hiyo akutuambia hiyo story. Oh, damn, that's interesting.
Yeah, baptism.
Yeah, that's
Yeah.
So even like, but niko sure kuna, 'cause pia huwezi acha iendelee forever, especially for madem.
Imagine they do. Even umeona hadi beard.
mm,
Men like wanachanga beard. Ukiona one of my videos nimeupload on vile inside the temple inakaa, utaona the priest akuna ndevu inafika hapa.
yeah. Up,
So ikigrow wanainini tu, they
Yeah, najuaga
on a roll.
roll it up.
hivyo.
Yeah. So kuna hiyo practice, hakuna kukula nyama. You get me? Hadi when you're getting married, but even the ladies, inafika point ukiwa baptized unafunga kilemba.
But sasa iza jo, lakini tunago hapo dem, so dem anafaa tu kaa hivyo forever. That's dangerous to the man.
Yeah. Even the man anakaa hivyo.
Zi dude anaweza katika akienda huko jo. Yeah, it's for his own safety. Yeah.
Mwapa naongea about kumanuva.
Yeah, kumaneuver Karura Forest, it's kind of hard.
Eh.
Oh, damn, it's interesting.
But kuna wale wa very peaceful, eh? There's one our guy, I think ni gani, so but kuna one of them, they are very very peaceful and they are very giving. Hata ukiwa na issue na yeye, nishaona kuna siku accident imefanyika, alishuka kaangalia akasema nalipa kila mtu. Hivyo tu kabisa, hii yako ngapi ni, but they are, hata akiongea na traffic kama akiwa anywhere utawapata, they are very very peaceful.
Hiyo peace.
Hawanaga no confrontation, no nothing.
Okay.
Hata ukimfanyia nini, atakuongelesha. Wanajua kude-escalate any situation by being totally non-violent.
'Cause vile umesema hivyo ndio nimeremember. 'Cause even I think there's a very famous guy on social media huwaga iko na hiyo ndevu ya nini, but he's always anti all religions. But it's interesting to know that hiyo inakuwaga juu ya hiyo kutotaka kukata beard. But there's that guy, I don't know if you know him, anakuwaga hapo anabonga like gods, they are no gods, then ana explain like some Indian guy.
No.
You don't, do you know him?
Is it
I don't know what his name is, but yes, nawagame.
anakwanga YouTube, si ndio? Is it Sadhguru?
Yes.
Sadhguru, si ndio?
Yeah.
Oh, yeah.
So the reason why, oh, that's the
No. No, that is something different. Hii yenye nakwambia ya baptism, it's for six. Watu wanafunga kilemba.
Oh, so six.
Kilemba.
Don't mix religions.
Ndio nasema, so hii yake ya Sadhguru, hiyo ya whatever, waga pia ni hiyo ku embrace.
Maybe it can be that belief embracing.
Okay. 'Cause hiyo kitu funny vile umebonga juu ya like the way circumcision iko practiced in India imekumbusha very interesting story ile ili happening yet between Nepalese and a Kenyan. So bro alikuwa anafanyaga kazi Iraq around the time that kulikuwa na war, na kwa ile time war US ika create jobs. So kwa niambia ati kuna this time a Nepalese started fighting with a Kenyan, and then this Kenyan went on a tirade, hiyo tirade ya haujakatwa, you're useless, you're what, you're what. And your place was being run by the British, so kulikuwa na people from all over the world. Do you know this dude lost his job because of that? And I always say, like, you need to learn about cultures. Something that's very common in Kenya is very uncommon in other societies. Like with the same sort of reasoning, like ukienda China, expect kupata circumcision is not common. Uende Japan, it's not common. Uende hiyo Britain itself, Europe. So by the time unatoka na hizi insults Kenya, just know that these insults work between hizi borders. Ukicross even to Uganda, the equation changes. Now Uganda pia it's not common, but in Kenya it's very common. So you need to move around the world understanding how the world works, because I think sometimes unaishigi in a society and the society lies to you, and then sasa unaenda hivyo ati ilikuwa interesting, like our lami wa hiyo place walikuwa wameshtuka like, hey, huyu msee anabonga juu ya nini, nikana tu disrespect sisi wote. Ati msee akachujwa hivyo, akaambiwa jo, chukua hii deki yako jo, rudi nao Kenya, since ni very important kwako. And so I feel like these are the things that people should learn. Just things that are very common in one society are not common in others, and let people be. Unajua hiyo inaitwanga ni hiyo body autonomy, like let someone do whatever they want to do with their bodies and whatever. So it was interesting for you to ku bring up hiyo. But sasa ikicome to marrying cousins, kuna kuwaga na hiyo story ya wealth, ni wealth preservation, yes? So how common is this?
Ati ikae with the
Because I know in Pakistan it's super common. How common is it in India ikicome to wealth preservation?
Not very common. Wealth preservation is common in the sense that your story ya caste, like apart from the caste, like for example, like a girl that you should marry higher than you shouldn't marry down.
Yeah.
Like let's say a guy can bring a girl who's from a relatively poor family to your house, but a boy is, like a girl is not supposed to marry a boy who's poor.
Lower. Yes. Oh, okay.
So like let's say ukikuwa India alafu you're like, oh, I love this girl. Ukienda kuchukua, ukipeleka proposal, utaulizwa how much do you earn? Like you get me? So they start judging you. Oh, mzazi akikata, oh, unajua, you know, you're not earning enough money, blah blah blah. Ndio inakuanga excuse. So Yeah, kuna hiyo factor. Sasa they want to preserve wealth. Pia it's that thing that unajua unataka kukuwa associated na huku juu, hutaki
Yeah.
Yeah.
kukuwa associated na huku chini. You just let people love the way they want to love.
True.
Although hii story ya kumarry up for girls, Robo, if you are to be honest, I'd say hata hapa Kenya iko ni hard sana upate dembabi amemarry mse wa ghetto.
Yeah. Iko kila mahali, yeah. Yeah.
Mse wa ghetto, kumarry nini, mse wa ghetto lazima afikie a certain level of wealth.
True.
Like tuseme we ni nani, akina Mariga, akina nachiki, akina Wanyama, like, lazima afikie a certain level of wealth ndio marry dem wa juu. When normally when dem babi ameleta mse wa ghetto, inakuwaga like inatreatiwa the same way, ni kama amechizi, like kwa nini hujamari up? So I think that's a worldwide issue. Now kitu waga funny kwetu, na kuna time shainileteaga shida hapa, nilisemaga kitu kama hiyo, nilisema that the only time raya ghetto umarry mtu richer kumshinda mostly inakuwaga ikiwa ni demlami. Nilisemaga hivyo, kuna mtu akakula moto na mimi, why you saying?
Yeah.
Yeah, niko like, it's a fact, it's only white girls ndio napataga watakuja waende kwa ghetto wa get some dude waende nao, na mostly pia napataga it's not out of love, it's out of telling the dad, "Fuck you, dad, ameleta like some broke dude from Africa." Hiyo ndo inakuaga. But sisi, I think your story ya kumarry, your classism, it's there, it's there. The only difference is now for wealth preservation, Africans will not marry their cousins, apart from ikikame to Africans ni Somalis. Kuna Somalis humarry makuzo wao, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, but the rest of us, hawezi leta kuzo. Sasa tunataka to keep hii wealth, wacha nimemarry cousin, itakuwa jo, tumuombe, inaweza kuwa this can be a whole prayer thing.
Ni blunder. Eh. Alafu talking about money, nakumbuka I think it was Amitabh a while ago. I think it was probably 10, 12 years ago. There was a documentary that was done in India, the two Indians, the wealthy Indian and the poor India. Haina India inaga susema India ina katikati. There's no middle class in India. You are either wealthy or you are poor. Is that still the case to date? Because that documentary was supposed to highlight how the poor, the poverty stricken are supposed to be lifted up, wakuje at least wakue somewhere. But the examples they gave, ulikuwa unaona the line that cut, ilikuwa inakaa ni kama favelas. Ukienda Brazil, favelas kuna ukuta, hii pande ingine very wealthy, hii pande ingine very extremely poor. Ukienda hapa nini, kuna hii ghetto inaitwa Deep Sea, iko hapo hapo Parklands on hii side ingine ya barabara, alafu kuna Deep Sea kaslum, alafu nyuma ni Karura Forest, alafu hapo kando some very top notch luxury nini maisonette na zina villa zimejaa hapo. So walikuwa na India ni kama hivyo, kuna au maskini sana nao matajiri sana, no middle ground.
So you're trying to say in the terms of the demography, the demographic distribution, like the poor stay on another side, but the rich stay.
Yes. Yeah.
Is that what you're trying to say?
Exactly. That was what was portrayed. In fact, in terms even, yeah, of wealth distribution, kuna tu maskini kabisa, tajiri kabisa. Ni kaa Kenya. Kenya tuko na middle class kubwa sana. That buffer. But India walikuwa na, the way it came out, there was no that.
I don't, okay, in terms of demography, I think it applies across all countries. Umeona hadi huku Kenya, kuna wale wa Karen, bado kuna wa huku. But hiyo story unasema wealth distribution, we have a lot of middle class in India. Tunashangaa maybe there are examples they use, because which society can't have middle class? I fail to understand because
Robo, kila niko nashindwa kwa hiyo documentary did they also point out the most interesting thing I found about India, where the rich and the poor live side by side, and I find it to be super weird. So nishaonaga ile like the way the Ambani, inaitwa Ambani?
Ambani.
Ambani.
Ambani has a house in the middle of a slum. So keja yake kuna floors, like anaingiza ndai yake Lamborghini, inaenda inapelekwa juu hivi vuuu, na lift, na next to yeye jo kuna msee jo anaangusha kinyesi tu hapo nje. Like it's a very interesting society. Do you know about that?
No.
Where like the rich lives, yeah. Like hata ukiandika hiyo story ya like Ambani house in the slum, ipo jo.
Side by
Sandu, unaona hiyo example nakupatia, Ambani extremely wealthy and next kwa extremely poor. There was that documentary.
House in slum.
I look for it, I share it with you. It was a very, very It was, I think that was in 20, it was in 20, 2000, I think 2000, no, 2012, 2011 or 2012. That's when that documentary was out. And I remember it very well because we used it to highlight issues in Kenya. Yeah, from somebody did a very good presentation with it.
But hii kesi ya Ambani yenye unasema hiyo kuishi next to the slum. Unajua one thing about Indians, they are very attached to their ancestral land pia. So unaweza pata hiyo ya Ambani maybe ni ancestral, you get me? Yenye ni ya babake, so haizitoka.
Oh, okay, okay. Nimetry kuinini, but yeah. So kuna hiyo ati unaweza pata Lamborghini ina drive through the slum, alafu inaingia. Alafu sa the interesting thing about it is pia crime. I think juu hiyo, I don't know if it's because the caste system imeingia si kwa mind. So hata kuwa attacked. Unaelewa vile sisi Hirobo, kuna vile una drive Lamborghini through Mathare kila siku. At some point kuna msee atakuwa iko nene.
Watakunyemelea.
Kuna msee atasema zi haiwezekani. So huko ilikuwa hivyo, like anaingia tu hivyo anaishi. I found it to be very interesting and it shows you how different societies are.
Maybe because of also respect and security, because I believe watoto wa Ambani hawatatembea tu wao peke yao. And like, it might be hiyo story ya nini, security.
But I think nini, one thing vile mtu learn juu ya cultures, and this is the reason why I'd really love, ningependa sana ingekuwa unachikika hii conversation tume have na wewe, ingekuwa like we can have this conversation with an average Kenyan Indian. This would be really good because this is a conversation I can only have with you, tunaweza have with Sajid, unajua Sajid, eh? Tunaweza have with Amandip. Like kuna wale Indians tunaonaga ni kama at least wako Kenyan, unajua kina Shiksha, like wamekaa mi side, and then kuna wale wako very segregated, like yes, they're in Kenya. Like kuna Wahindi wameishi Kenya hata ni fourth generation, na Kiswahili ni shida jo.
True.
Kiswahili bado ni shida, ni fourth generation na fifth generation, like ile unajua umeishi a place for that long. It should be nini.
Mupatana nao wengi sana nikiwa Malika Diamond Plaza, hizo area kifrequent, cause mtu ongea Kiswahili, then unashindwa, cause nakumbuka there was a time kulikuwa na employees wengi kwa India, watu walikuwa wanafikiria huyu hii duka ni yao, kumbe ametolewa India, amekam kufanya job.
Yeah, kuja.
Ajui ye iko tu hapo kuangalia watu vile wana shop, unaona? But saa hii I think ili reduce pia na issue za immigration na kupata hata kama ni work permit ni express siku hizi. Huwezi mlipia half a million, na huwezi mlipa half a million per year, unaona? But ukiangalia kuna Wahindi, mtu anatoka kwa nyumba, let's say unaishi Parklands, asubuhi umetoka umeingia kwa gari, umebebana na other neighbors, umetoka umeenda kwa factory wapi? Inda. Hata kama ni run it ama uko employed, we ni mwindi.
Na ni management.
Unakimbiza kina Kamau, kina Oti na kina Wefula the entire day, ni kushout shout shout shout. Jioni umeingia kwa gari umerudi bado huko kwa ile community, weekend nizo activities. At what time hata utakuja kuonaga watu wengine as humans? Unaona, inakuja inakuwa a bit difficult. Activities wanafanya hao peke yao kando. Ukienda ukiona nywele ngumu ni security guards, eh? Hauna kucontrol traffic. Ni kama Kenya ilikuja ikakuwa na certain areas are for certain people. There was a time it was so bad, eh? Ilikuwa ni kama we ni hata ukiwa na gari na we ni hii rangi yangu, ukionekana Parklands unaanza kuchunguzwa, ni udrive usisimame. Others unaona watu wametokea na walikuwa armed. Unajua most nini police reservists walikuwa Wahindi. Most of them.
Oh, zile siku za police service.
Exactly. Walikuwa wengi Ngara, Parklands, na walikuwa na toka na mandenga, gun anytime. Ukionekana tu ukipita. That heightened level of security, we don't blame them, eh? 'Cause pia saa zingine unajua hawezi pata mwindi armed to the teeth anaenda commit a robbery. Definitely utapata ni kina Oti, kina Ndoch kutoka kwa mtaa, unaona? But up to now bado your perception unaona iko. Ukitembea area ya Aga Khan, where most hizo mtaa zote ni za Wahindi, kuna watu hata wakikuangalia unaona mtu anashtuka.
Up to this date na social media na the way the country has opened, unaona? And that's why unaona in case there's any issue, singling out other people inakuwa ni rahisi, 'cause ukiangalia pia population ya Indians in Kenya wamefika 100,000 kweli?
Yeah.
The last census.
Wahindi ni wengi.
Wahindi si wengi, brother.
Zisinye ni wengi nyo mko ngapi?
Yeah, wako, okay, wako a good number. Let's say wako a good number. Hawajashinda other communities, but wako a good number.
But amwe hey, ni kidogo.
Azi haiwezi kuwa 100 thou wewe.
Starehe constituency watu ni wengi kushinda Wahindi wako Kenya. Hebu confirm, brother.
Population of Indians in Kenya. We robo unacheza wewe.
Ay, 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 ay. Wahindi ni kidogo.
Is it they have to be more than
Kitu moja
Eh?
100K?
ile najua jua Wahindi, and nasema hii respectfully, aya is estimated to be between 80 and 100,000.
Yeah. Sasa Robo akiwaambia mnaona Robo ni mwongo.
Kwani wana au rudi India ma? Because it makes no sense.
No, watoto wao wanaendanga.
Four generations.
So this is what happens, even makes matters worse. Umeona watoto wao? Like let's say if your dad has a business here, unaenda for university majuu. So you get me? So umetoka Kenya, unaenda una settle huku juu. Nakumbuka LD tukiwa shule tulikuwa mob hivi, tulikuwa tumejaa. Sasa ukienda LD, Wahindi, it's very difficult to spot them.
Kwanza London.
But but
Mi nakwambia ukienda London mwafe, useme wako wapi all Indians from Kenya wagather, population yao itaquadruple. Tulikuwa gani ile notion ya hata tukiwa chuo, 'cause I went to Jammu and we had a very good Indian population huko, whether they are Muslims or hizo different nini, but walikuwa wengi, tulikuwa mabeshte sana huko, kuwa na hiyo mambo mambo mob, but wengi walienda hapo wakaenda UK. So mpaka tuko tunasema, ah, ukiona mwindi unajua, ah, uko tu hapa temporary, unasoma soma alafu uende wapi?
So that's the reason.
Uende UK.
Because wanafaa kuwa in the millions by now.
Yeah.
Sure.
Because kama walikuwa like hata inasemekana hapa nasoma like by 2009 walikuwa sijui 80,000. The only reason it can be that hawagrow ni hiyo kwenda majuu. Because that is it makes sense.
Na pia watoto ni kidogo.
Ah, hii ndio nakuwaga wengi jo.
Eh.
Like
But also the population per family pia, you guys are one two kids, eh? Sindio?
Eh, ni huku
si kama India, because India mna enjoy the baby making
Na hapa
it's
process ni
pesa iko,
true.
wengi.
weather, pesa iko, weather mzuri, yeah, conducive environment.
Yeah. Hiyo imenishtua, hiyo population imenishtua.
Ah.
Because mimi najua ni millions.
Si nikwambia Starehe constituency watu ni wengi kushinda Indian population, yeah.
But hiyo ni juu ya immigrating outside, eh? Has to be.
True.
Na pia wazaani, hiyo pia ni problem ingine.
Hii census, are they counting Kenyans ama just hadi immigrants?
Najua wadhani. Okay. Wanasema Kenyans.
Kenyans.
So you see, even the thing is immigrants pia wako wengi. If you look at Kenyans, then wako few juu wanaenda. Then ukikuja kuona mwafili unasema ati unaona wengi, also hawa ni immigrants wenye wako work permit and so forth.
Oh, okay.
Coming to think of it, that might be the
Oh, okay.
Lakini pia mzaani.
only answer. Wakenya hawazaani because mi personally sijaiona mtu amepitisha five kids. Five kids. Hadi sisi kwetu tuko three. Also I think it's the current hii nini wave ya millennials walienda kupunguza juu even in our family hatuna watoto wengi.
Oh, okay. Okay.
Lakini era za kina guka, shosho, eight people, eight kids, nine kids, na bado hiyo ni monogamy. Sa we imagine ingekuwa polygamy.
Yeah, inakuwa ni serious tu.
Crazy.
Yeah. So Gulin, ndaka itabidi tukutafute another day. Ile siku tunashoot ni siku I have to do something I don't. Naenda kupick mtoi sijui kutoka chuo because the driver aliamua iko nene.
But kabla ende mwafe, just last question, 'cause tulikuwa tunaongea juu ya do ile nikiuliza the two Indians.
So
Indians remain the most wealthiest people in Kenya by all measure. Unajua kuna watu kuja wanasema Kenya ni tukiangalia that way ni Wasap na Wahindi, but Wahindi ndo wana own factories.
Yes.
Wahindi, hii industrial area yote it's 80% Indian owned. Unajua hao ndo wana drive Kenya's economy. Ukienda kwa sugar, any corner you go, ni Indians wako hapo. How is that? And the population is so small. How are you going to maintain that in the future?
I think from my personal experience interacting with these wealthy people from industrial area, so what they usually do, wanatuma watoto wao majuu, they come with the exposure, then now they come expand biashara huku. So you get me? So hiyo generational wealth na inheritance, you get me? So see ati, because it's not a big percentage ati now they are running industries. Unaweza pata one family but multiple multiple industries.
Industries.
You have kwa wale wa sukari, they have multiple industries across different fields, you get me? So most of them wanafanyanga hivyo, they have their kids inherit. Na si hiyo stereotype people have ati Wahindi wanakwanga rich and industrial. Kuna naweza kupeleka mahali utaona Muhindi mwenye ako Kenya na struggle kulipia rent.
Struggle, true.
'Cause kuna joke fulani ya best yetu anaitwa Rapcha, alimake joke in 2009. I've never forgotten it. Nakumbuka ile time alikuwa anabonga chijio how people live. So alikuwa na joke ati kuna wasoko kwa below the poverty line, then kuna watu wako kwa poverty line itself. Then akaendelea, alafu akasema kuna rich richer politicians Wahindi. The crowd went wild, yani ati rich richer politicians Wahindi. Ah, that joke was too funny. Like I can still remember it. This was in 2009. I can still remember that joke 17 years later because of how the crowd reacted. Like watu walichizi. But now, funny enough, tukimalizia, I actually, and this is going to get me in trouble, but I actually understand kwa nini nyi disown mtu, because if you are 100,000, no one should mess up with the 100K. I actually understand. Me, in my mind, nimekuwa nikichukua Wahindi, ukiniuliza, I don't know why, because I see you everywhere.
No.
I have Indian neighbors.
Neighbors, yeah.
E block tuko, all the businesses downstairs ni Wahindi. Kuna salon owned by an Indian. Kuna nini? AC company owned by an Indian. Kuna a tailor shop owned by an Indian.
Yeah, India.
Alafu kuna an accounting firm. All Indians. So if you're to tell me that mimi nimechukua like a whole percentage of Indians in Kenya, I make sense. Yo figure 100,000.
Iko.
But
Because if it's true, then I understand why they don't want to nini, because now you're so little that you literally go extinct.
Ah, unajua kuna buda fulani huko Mpandre anajua robo akikuwa loud huku ku 12 kids, unajua? So nikishaika watoi 12, hiyo kwanza nimechukua percentage kwa ile 100K.
No mess up gene pool.
Nimemess.
So nakwambia mi naelewa, because mi ungeniuliza, mi najuaga the 44th tribe. If you are to ask me, like ungeniwekea gun kwa kichwa uniuliza Wahindi wa Kenyan Indians, like 100% Kenyan, I'd have said a million at least. So it's interesting, that figure, man. I need to research on mko few hivo.
Very
Then
Si ndo nakwambia immigrants wako
few.
Gulin, tafadhali just oa tu Muhindi tu, so
wengi. Aizi. Ntaa mwenye roho itapendeza.
we need more of you.
Acha tuone itapendezwa na nani.
Ukitaka kujua bro wako mwafa na kutoa kwa hesabu, unasikia advice anapeana hapo kando.
Kwani ushani disown wao.
Amenitoa kwa hesabu.
See, like hiyo ni find interesting sana. Me, I always know the figure. I don't know why, because everywhere, kumkata ile place nilikuwa naishi, ilikuwa nini, Ngara.
Ngara,
That block was owned by an Indian.
Indian, yeah.
Remember? Hakuna Muhindi alikuwa naishi hapo, but it was actually owned by an Indian. There was that office ya charity. It was Indians working there, plus of course Kenyans.
Yeah.
So I've always assumed, like me in my mind, like nime grow up nikiona Wahindi. So ukiniambia juu ya 100,000, it makes no sense to me. Like that's a figure that I think during census au jificha kwa chini ya kitanda.
Yeah, waliacha ni vile amesema ni cause me primo chuo nilienda primo ilikuwa ni Indians and Arabs, ilikuwa ni Isili, but population kubwa hiyo Juja Road kitambo, ilikuwa ni Indians.
Juja Road, right. True.
Nimesoma nao, hata demu yangu alikuwa anaitwa Ashfa, nilikuwa nampenda.
Yeah.
Nilikuwa waje tu ukiwa primo pia zile separate walileta tu uwezi.
Akakuhepa.
Waje tu hatujai ongea manini ile after primo, sojua watu wali maybe uko London.
Bado yuko Kenya? Yeah. Sijakali immigrate ati tutasema cheki Ashfa and her ass sfa. Ass yake ile inafaa iko Brito, eh?
But walikuwa, but with time tena nikaenda chuo iko na Wahindi wengi, so nimekuwa around hiyo circle yao sana.
Yeah.
Hata holidays, Diwali, mu celebrate Diwali, fireworks nini tunabuy and all that.
But walikam tukaanza kuona smaller families.
Yeah.
Unaona, unaenda unapata ni moja, mwingine hajamarry.
Oh, damn.
Ndo hiyo ikakuwa ni wanakuwa smaller and smaller and smaller. Hawako wengi. Ukitoa wameimmigrate. Alafu pia kitu ingine watu make mistake. That's why nilikuwa namwambia to differentiate. Mtu akiona Mpakistani anaweza jua ni Mwindi. Unajua mtu akiona kuna ingine Mbangladeshi, mtu anasema ni Mhindi. Unaona? Hata kuna wa Yemen wanakaa Wahindi.
Wahindi, true.
So kuna hao watu wengine mtu akiona unamuita Mwindi na si Mwindi.
Mwindi, true.
Hata kuna Iranians pia ukakaa Wahindi.
Persians, yes.
Men, not the women waga very white, eh? But men wakiwa dark wanakaga kaa Indians. So watu ukiwaona unajua Wahindi ni wengi. Kumbe ni kikam kwa watu wa census wakigo down to the details, unapata namba yao iko chini.
True, That now makes it sound better.
Yeah, unakwambia tu mi saizi hata ningekuwa budako ningekuwa jo situharibie hii jini. Tuko few sana, we are going extinct. But Gulin, asante sana.
You're welcome.
Yeah, imekuwa ni episode 657, eh?
Yeah.
Yeah, so imekuwa ni episode 657. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nene.
Iko nene.